Waislamu kusema Yesu hakufa haitoshi. Na kwa nini haitoshi? Sikiliza, soma andiko.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Mimi hata nilidhani kwa ajili ya kusema ala. Si ni kwa hivyo ni kusema kwa.
kusema kwao
Kwa hivyo ni watu walikuwa wanasema, sio ala anasema.
walikuwa wanasema watu,
Kwa ajili ya kusema kwao.
ndiyo sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua,
Ehe. Ndio. Subiri. Andiko linasema walio wanadai walimuua Yesu, wanaambiwa hawakumuua wala hawakumsulubu.
hawakumuua wala hawakumsulubu.
Sasa kusema hawakumuua sio kusema hakufa. Mimi hata kama hawakumuua ninasema alikufa. Sasa kama hawakumuua na alikufa, nani alimuua? Hiyo ndio inatakikana kuwa swali. Wacha kwanza nikupe example. Nikupe example ya watu waliokufa, watu waliwaua, wakadai wamewaua, wakajibiwa hamukuwaua, Allah ndiye aliyewaua. Msomaji, 8:17 Qur'ani.
Mwalimu, 8:17 kitabu ni cha Qur'ani.
Sasa hapo tunasema hawakukufa.
Inasema hivi katika 8:17 kitabu ni cha Qur'ani, hamukuwaua nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua.
Kwa hivyo hawakuwaua, si ndio?
Ndiyo.
Tunasema hawakukufa.
Hapana,
Kumbe walikufa lakini hawakuwaua.
hawakuwaua.
Nani waliua?
Allah aliyewaua.
Allah ndiye alifanyaje? Na walikuwa wanasema ndio wamefanyaje?
Wamewaua, hamukuwaua.
Wanaambiwa nyinyi, bali
Allah ndiye aliyewaua,
kwa Yesu anasema hawakumuua.
hawakumuua
Kwa hivyo lazima Allah awe aliua nani?
Yesu Kristo.
Sasa wapi alimuua Allah? Wapi Allah kamuua Yesu? 3:55 Qur'an. Nisomee Baruani.
3:55
Tafsiri ya Baruani. 3:55. Sasa hapa ndipo sasa ninaomba mtu yoyote ambaye anapinga Allah aje. Maana Allah saa hii ataweka mazingira safi safi. Soma tusikie.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Sasa hapo ile ingine tulisoma, kumbukeni waliposema. Lakini hii Mwenyezi Mungu
alisema, ewe Isa,
alisemaje? Ewe Isa.
mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Na kumbe Allah anasema atamfisha nani?
Yesu Kristo amnyanyue kwake, kumfisha amnyanyue, ndiyo
Alafu afanyeje? Anaanza kufanyaje? Alafu si ndio? Kwa hivyo ukiona amenyanyuliwa, nini imeanza?
kufishwa, anyanyuliwe,
Ndio. Kwa hivyo akinyanyuliwa tayari
amekufa.
amefishwa. Hiyo ndio neno limetumika hapo. Tunataka tulitafsiri neno kufisha. Neno kufisha. Nisaidie Qur'ani 2:240.
2:240.
Ni nini maana ya kufisha? Ara anasema nitakufisha, ndio nikunyanyue. Nitakufisha, nitakunyanyua. Sasa leo tuko na Waislamu wanasema ata alinyanyuliwa hajafichwa. Wanasema atarudi kukufa. Na hakuna andiko. Kama kuna Muislamu ana andiko Yesu anarudi kufa kama waaminivyo Waislamu, aje alitoe leo kunyesha mvua ya makunguru. Hakuna. Haya ni maneno wametunga wao wenyewe, si maneno iko kwa Qur'ani au kwa hadithi za Mtume. Soma tusikie.
Na wale waliofishwa,
Na wale wanaofishwa.
na wale wanaofishwa, wanaokufa,
Kumbe mtu akifishwa anafanyaje?
anakufa, anakufa.
Mtu akifishwa anafanyaje? 3:55, rudi pale.
3:55 Qur'ani
Wale wanaofishwa wanakufa. Sasa tunataka tusikie 3:55 Qur'an. Soma tusikie.
inasema hivi katika 3:55 kitabu ni cha Qur'ani, pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Soma. Pale Mwenyezi Mungu aliposema wewe Yesu
ewe Isa, mimi nitakufisha, mimi nitakufisha,
ati, na wanaofishwa wanafanyaje?
wanakufa.
Kwa hivyo ara
Acha nifungue. Inasema inni mutawafika, mimi nitakufisha, ai nini, mumituka, nitakuua.
ndio.
Waqala Ibnu Idrisa, anasema mtoto wa Idrisa, An Wahabi, kutoka kwa Wahabi, amatahu Allahu thalathati ayami, Mungu alimuua Yesu siku tatu. Thumma ba'athahu, kisha akamfufua.
Ndio.
Thumma rafa'ahu, kisha akamnyanyua kwake.
Kwa hivyo kulingana na Qur'ani Yesu alifanyaje?
Alikufa.
Yesu alifanyaje?
Akafufuka. Akanyakuliwa.
Basi imeeleweka.
Ndio.
Sasa naomba unisaidie Warumi 10 mstari wa 9.
Warumi 10:9.
Mstari wa 9.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 10:9 kitabu ni cha Warumi. Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
10:9 Warumi.
Ndio.
Inasema kwa maana, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
ya kuwa ni Bwana, Kumbe kuokoka unatakikana kuamini, kukiri na mdomo wako Yesu ni nani?
Yesu ni Bwana.
Na uamini moyoni mwako Mungu alimfufua
katika wafu.
Kwanza ukubali ni Bwana, Uamini alifanyaje?
ni Bwana. Alifufuliwa katika wafu.
Safi kabisa. Sasa naomba unisaidie Matendo ya Mitume 13:30. Ukiamini Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwanza ukiri kwa kinywa chako Yesu ni Bwana. Uamini kwa moyo wako Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Soma sikia.
Lakini Mungu akamfufua katika wafu.
Kwa hivyo Biblia sema lazima tuamini Mungu alifanyaje?
Alimfufua katika wafu.
Ndio utaokoka.
Utaokoka.
Kwa hivyo watu wanafaa waokoke.
Ndio.
Lakini kuokoka ni kukiri Yesu na kuamini
ni Bwana ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu.
Hiyo ndio maana ya kuokoka.
Ya kuokoka.
Qur'ani 2:21.
2:21 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 2:21 kitabu ni cha Qur'ani.
Soma tusikie.
Acha nifike hapo ndio nisome. Inasema,
twende.
Enyi watu.
Sasa hapa inaongelea Waislamu ama watu?
Enyi watu.
Kwa hivyo hapa Tanzania kuna
watu.
Enyi watu.
Ni muabuduni Mola wenu,
mumwabudu Mola wenu
ambaye amekuumbeni nyinyi,
ambaye amekuumbeni nyinyi
na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
Kumbe watu wanafaa wafanyeje?
Waokoke.
Na kuokoka ni kukiri Yesu na kuamini Mungu alifanyaje?
ni Bwana Alimfufua katika wafu.
Ndio utafanyaje?
Utaokoka.
Na Waislamu wanafaa Watu wote wanafaa Kuamini Yesu na Mungu alimfufua
kuokoka. kuokoka. ni Bwana katika wafu.
Hiyo ndio kuokoka. Lazima watu waokoke. Sasa tunauliza, Waislamu wanafaa kuamini Yesu ni Bwana? Wanafaa kuamini Yesu ni Bwana? Qur'ani 3:39.
Inasema katika 3:39.
Qur'ani
Inasema, Mara malaika wakamlingania hali amesimama akisali chumbani, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuwa utazaa mtoto umuite Yahya, atakayekuwa mwenye kumsadikisha, mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa, naye atakuwa Bwana kabisa.
inasemaje? ndio, bila ndio, nani? Ati
naye atakuwa Bwana kabisa.
nani? Kwa hivyo Waislamu wote wanajua Yesu ni Bwana Wamebakisha tu kuamini kuwa Mungu alimfufua Wao wamefanyaje?
kabisa. moyoni katika wafu. Waokoke.
Kuna Muislamu na swali? Kama kuna Muislamu na swali, kiti ndio hiyo hapo. Mada Yesu kafa kafufuka, basi. Kuna mtu anapinga, kalia kwa kiti. Hiyo ni mada ya kwanza. Kuna Muislamu ana swali, kiti iko hapo. Hapo msomaji yako unakaa kwa kiti. Vitabu viko hapo. Qur'ani tafsiri kadhaa, hadithi za Mtume ziko hapo. Yule aliyekuja jana kuhusu ile Qur'ani 2:97, aliyeiteremsha Qur'ani ni adui wa malaika Jibrili. Leo aje akae hapo. Vitabu ziko hapo. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali? Muislamu yoyote aliye na swali kwa mada hiyo? Tunapogeukia mada nyingine. Sasa tunataka tuingie kwa mada inaitwa hali ya wafu. Maana hii mada imewachanganya Waislamu na Wakristo pia. Mada ya hali ya wafu. Watu wanadanganya maiti, wanaongea na maiti. Unaona eh? Sasa nataka Biblia inasemaje? Mtu akifa ni nini kinaendelea kwake?
Kutoka hapo mna uhusiano na yeye? Hiyo lazima tuisome. Maana Mungu anasema paka tujue habari za waliokufa. Maana wewe haufai kufanya ibada ya wafu. Ni marufuku. Na leo Wakatoliki wanafanya ibada ya wafu paka wanaongea na maiti. Sijawawekelea. Waislamu nao wanaenda kwa makaburi, wanayasalimia ati salamu alaikum. Kuna mtu amewahi hata kwa kaburi akasema salamu alaikum, alafu akaambiwa salamu alaikum salamu? Mwahi kusikia jibu salamu alaikum yenye jibiwi? Wengine wanatoa sadaka. Sadaka wanatoa kwa ajili ya watu waliokufa. Ate oh, mama yangu alikufa, wacha nitoe sadaka kwa ajili yake, Mungu amsamehe dhambi. Haiwezekani. Utamuonga Mungu? Tumutolee sadaka kwa ajili ya dhambi ya mtu aliyekufa? Haiwezekani. Tutaisoma saa hii hiyo mada. Kuna mtu ana swali ambaye ni Muislamu kwanza? Kama kuna Muislamu aliye na swali, kiti iko hapo. Uliza swali yako. Mkutano wetu uko na uhuru wa kuuliza swali. Kiti iko hapo, unakalia hapo, unauliza swali. Kiti ndio hiyo hapo. Unakaa hapo, unauliza swali. Haya, mpe maiki huyo. Habari yako?
Mzima.
Mimi naitwa Dasha. Na wewe?
Mimi naitwa Abduli.
Abdul, Muislamu.
Naam.
Asante sana Abdul. Uko na swali?
Nina swali kidogo.
Uliza, uliza Abdul.
Ila mwalimu, kabla sijauliza swali, nilikuwa naomba kidogo nitangulize hoja alafu tuone.
Naam. Hakuna shida, inakubalika hiyo.
Mimi bwana, swali langu juu ya kifo cha Bwana Yesu.
Naam.
Bila shaka naamini Biblia ni neno la Mungu ambalo Biblia neno la Mungu lilikuwako kabla ya Bwana Yesu, na Yesu alipokuja duniani alikuta neno la Mungu lilikuwepo.
Ndio.
Ambalo ndo Biblia.
Man.
Sasa swali langu la msingi lilikuwa katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13.
Haya, mpe asome.
3:13 kitabu ni cha Wagalatia.
Naam.
Biblia inasema hivi.
Aha.
Katika 3:13 Wagalatia.
Safi kabisa.
Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Ni sahihi kabisa.
Kabisa.
Ni kwamba Kristo alipokuja duniani alikuta madhambi yako mengi sana hata kwa wanadamu.
Ndio.
Wakati huo neno la Mungu lilikuweko, lakini akaona hata siwezi kukubali na hii hali iliyokuwepo sasa hivi. Akaamua kuvunja andiko la Mungu, akachukua laana kwa ajili yetu sisi kutukomboa wanadamu. Tukawa tuko hai, hatuna dhambi aina yoyote. Sasa mwalimu, swali langu la msingi, kwa mujibu wa Biblia, ile laana aliyochukua kwa ajili ya kutukomboa sisi, je, Biblia inathibitisha kuwa ametolewa ile laana ili tumfuate mtu aliyokuwa sahihi?
Swali mzuri. Kwanza hilo andiko halijasema amelaaniwa. Ni wewe unaweka alilaaniwa. Hana laana yeye. Sababu andiko halijasema alilaaniwa. Andiko linasema alifanywa laana. Akifanywa laana hawi nayo, ni kufanywa tu. Ni kama vile wewe naweza kukufanya mwizi. Unaweza kuwa mwizi. Hata Mtume Muhammad ukisoma Qur'ani chapa ya 8 ukurasa wa 550 amefanywa chapa ya laana. Sasa mtu akifanywa hawezi kuwa. Qur'ani imefanywa, kuna watu wameifanya mkusanyiko wa uongo. Huwezi kusema basi imekuwa uongo, maana imefanywa. Kwa hivyo Yesu alifanywa laana kwa ajili yetu. Hakuwa amelaaniwa yeye, ni kufanywa tu alifanywa. Kwa hivyo hana laana Yesu mpaka wa leo.
Kwa hiyo mwalimu, inamaanisha kama nikikwambia kwamba mimi wewe nakupiga,
Yeah?
ina maana nitakuwa bado sijakupiga.
Na kufanya nini?
Nikikwambia kama kwa mfano mtu kama hivyo tunavyosema kwamba neno andiko linatuambia Kristo
alifanywa
laana na Mungu, bila shaka naamini ni hivyo Lakini laana aliyofanyiwa yeye Kristo kwa ajili ya kutukomboa sisi.
Ndiyo. kabisa.
Sasa Ndio maana nikawa nauliza pale, kutokana na ugumu na udogo wa elimu yangu, ile laana aliyofanyiwa kwa ajili ya kutukomboa sisi, Biblia inathibitisha ametolewa? Ndio swali langu la msingi, ndio hilo.
Ndio nikasema hivi, kwa mujibu wa ile andiko inasema Yesu alitukomboa katika laana ya Torati, maana amefanywa laana.
Laana ya Torati.
Sasa akifanywa laana hakui nayo, amefanywa tu. Unaona eh? Kama anasema alifanyika laana kwa Kiswahili ndio angekuwa naye. Lakini amefanywa laana. Ndio nikakupa example fulani. Hebu mpe wewe nikuonyeshe kitu. Hiyo ni lugha tu. 15:91 Qur'an. Hiyo ni lugha tu. Ambaye kama ingesema Kristo alifanyika laana kwa ajili yetu, sasa ndio tungeuliza hii alitolewa? Lakini andiko linasema alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa hivyo hakukwenda nayo, hana hiyo laana, alifanywa tu. Soma tusikie.
Inasema ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo.
Mpe maiki. Kwa mfano, kuna watu wameifanya Qur'ani kuwa mkusanyiko wa uongo. Sasa nikikuuliza swali, kuna siku gani Qur'ani sasa itakuwa kweli na ishafanywa ni ya uongo?
Labda tu niendelee hapo ili kuimalizia hii tupate jibu kamili. Kristo ametukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa,
Ndio. Kabisa. Amelaaniwa.
maana imeandikwa amelaaniwa mtu yoyote aangikwae juu ya mti.
Angikwae kabisa kabisa.
Sasa hili la kwanza lilikuwa labda haijatosheleza. Tuingie hapa katika kipande hichi kilichosema kwamba maana imeandikwa amelaaniwa mtu yoyote awekwae juu, angikwae, kuangikwa ni nini?
Juu ya mti, ile kusurubiwa ile.
Sawa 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 sawa. Sasa inatosheleza kabisa kuwa ili andiko lilikuwa linamaanisha kitu gani, mpaka ndio maana nikaja kukuuliza swali lile la msingi.
Unajua ni kwa nini? Unaona pale msalabani haikuwa ndio siku ya kwanza watu kusurubiwa. Ilikuwa tabia ya watu kusurubiwa hapo, walio na dhambi ipasayo kufa.
Sawa sawa.
Walikuwa wanauawa alafu wanasurubiwa wakiwa maiti. Hawakuwa wanaenda wanasurubiwa wakiwa hai. Walikuwa wanauawa alafu wanasurubiwa. Unaona eh? Kulingana na Torati. Ikiwa mtu amefanya dhambi ipasayo kufa naye akauawa na ukamsulubisha, mzoga wake usilale hapo, kwa maana aliyetundikwa juu ya mti amelaaniwa. Tuko pamoja eh? Alafu Yesu naye amekuja akatundikwa hapo. Hapo ambaye watu wanatundikwa waliolaani, ambaye wamefanya dhambi ipasayo kufa.
Waliolaaniwa wamefanya dhambi.
Sasa Yesu yeye anatundikwa na hana dhambi. Si ndio? Sasa ninasema ili awe hapo kwa mti hapo, alifanywa laana tu, hakukuwa naye. Kwa mfano wewe sasa ukiwa hauna dhambi, alafu nikufanye wewe dhambi, utakuwa dhambi ama nimekufanya?
Umenifanya.
Lakini dhambi hauna. Nimekufanya tu dhambi kwa sababu wewe una dhambi, si ndio? Alafu niseme nimekufanya dhambi, utakuwa naye?
Hapana.
Hapana. Sasa Yesu hajatenda dhambi yenye inafanya mtu awe na laana, lakini amefanywa la, si ndio? Kwa mfano kama vile ulivyojibu, wewe nikufanye dhambi na hauna dhambi, utakuwa naye? Fanya. Umejibu hapana, si ndio? Si ndio? Si ndio? Mic ni yako. Si umejibu hivyo?
Nakusikiliza, nakusikia mwalimu, nakusikia.
Hebu mpe huyu. 5:21 Wakorintho wa pili.
5:21
Wakorintho wa pili.
inasema hivi, katika 5:21 kitabu ni cha Wakorintho wa pili, yeye asiyejua dhambi
Inasemaje? Safi. Yeye sasa hapo ni Yesu anaogelewa. Yeye asiyejua dhambi.
alifanya kuwa dhambi kwa ajili yetu.
Soma vizuri.
Inasema yeye asiyejua dhambi alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu.
Aya, mpe mic. Mwenyewe hajui dhambi, akafanywa dhambi. Atakuwa nayo ama ni kufanywa tu?
Atakuwa amefanywa.
Sasa hajalaaniwa, amefanywa
Amefanywa laana. Hivi mwalimu, kwa mfano kama umekwenda sehemu ukakuta sehemu ameandika bwana hapa haparuhusiwi kufanya hivi.
Ndio.
Alafu wewe ukaja ukakuta lile andiko limeandika kwamba hapa usifanye hivi. Alafu ukafanya vile, wewe utakuwaje hapo?
Sasa utapatana hukumu ya hapo. Sheria yenye wameweka ya hapo, ukifanya hivyo unapatana nayo. Kwa sababu ushafanya.
Kwa hiyo utahukumiwa kutokana na kile kitendo ambacho ulichokifanya wewe.
Kitendo hicho kabisa.
Na ndio maana mara kwanza nilikwambia kabisa kwamba bwana, Biblia ni neno la Mungu.
Ambaye hili neno la Mungu, Mungu alikuwa kashaliweka katika Biblia tangu hapo mwanzo.
hata kabla Yesu kuja duniani.
Kwamba mtu yoyote akifanya hivi
anasulubiwa.
Anasulubiwa.
Na mwenye anasulubiwa hapo anakuwa amelaaniwa.
Sawa. Na ndio maana nikarudi tena pale pale kwamba Bwana Yesu alivyokuja akakuta mazingira sio mazuri. Akaamua sasa hivi lile andiko lililowekwa pale lile, yeye kulipasua lile ili kwa ajili ya kufanya kitu fulani ambayo kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu.
Sasa,
maana kwamba akaichukua laana kwa wakati ule kwa sababu ya dhambi zetu sisi hapa. Sio, si ndio hivyo mwalimu?
Naam.
Ndio hivyo eh? Nimekupa mfano hai. Kama mtu umekuta andiko sehemu limeandikwa bwana hapa usiingie, kuna hatari. Wewe ukaingia, ile hatari haikuzuru au inakuzuru mwalimu?
Kitu moja nimekuelewa ni kitu moja nimeona hatuelewani. Inakudhuru. Lakini kuna mahali hatuelewani mimi na wewe. Kwa mfano, nikipata wewe saa hii unaenda pale polisi. Na wewe ulikuwa umeiba. Si ndio eh? Na wewe unaenda kufungwa. Nani aliiba? Ni wewe. Si ndio?
Sasa ndio.
Alafu niseme badala wewe ufungwe, wewe wacha nikuachilie uende, mimi nifungwe. Nitakuwa niliiba ama ni wewe uliiba?
Hapo sijakuelewa vizuri kwanza.
Hukumu uliotolewa wewe ni kufungwa.
Ambaye mimi ndo niliiba.
Na wewe ndio uliiba. Lakini mimi nikasema badala wewe ufungwe, sasa nifungeni badala ya huyu. Nitakuwa ni mimi niliiba ama wewe?
Hapana, utakuwa haujaiba bali
lakini hukumu nikawekewa mimi, Lakini kosa ya kuiba ni mimi nilifanya.
ukawekewa wewe. Kwa sababu ya kuiba kwangu mimi.
Ni kwako wewe umefanya.
Sawa,
kwa hivyo tendo la dhambi sijafanya. Lakini hukumu nimeichukua. Sasa mshahara wa dhambi ni mauti. Aliyefanya dhambi si Yesu. Lakini Yesu akafa kwa sababu ya dhambi ya watu waliofanya.
Sawa.
Naam.
Nimekuelewa vizuri. Ndio maana nikakwambiaje, kwa mfano kama ukimkuta mwizi ameiba mzigo, akawa anatembea naye, wewe ukaja ukamsaidia ule mwizi, bila shaka ile wizi itakuwa nani tena mwizi pale?
Ukweli ni kwamba si wewe umeiba. Wewe ni kuchukua, umechukua kitu iliyoibwa.
Kwa hiyo mimi
labda mtu ambaye hajui ni wewe ulikuwa umeiba, alafu atakuja kukupiga wewe wakisema wewe ndio uliiba. Maana hawakuona. Lakini kwa kweli saa hii hii sipika uliiba wewe. Si ndio eh? Ni ya wizi. Alafu umekuja ukanipa mimi ile sipika ya wizi. Mwizi ni nani?
Mwizi ambaye wewe niliokukuta naye.
Cha ukweli kabla ya kusema sasa ulionikuta naye. Yule aliyeiba ni yule aliniletea. Mimi sijui alitoa wapi, si ndio? Aliiba. Lakini sasa huyu ameiba, huyu ameiba huyu. Anatakikana auawe. Si ndio eh? Sasa vile anauawa huyu mtu, si ndio eh? Hukumu hii mimi nasema wacha niichukue. Nitakuwa ni mimi niliiba. Mimi sijaiba lakini nimechukua hukumu, nimeadhibiwa adhabu yake. Si ndio? Sasa kulingana na Biblia sasa Yesu hakukufia dhambi atuende pale uzini alikufia hiyo. Si hivyo, ni watu wanadanganya. Si ati saa hii uende uzini pale atasema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi. Yesu hajakufia hiyo. Ati kazini alikufia. Hiyo ni uongo. Yesu hajawahi kufia kitu kama hiyo. Yesu alikufia dhambi iliyotangulia ya Eden. Si unaona ile ya wazazi wetu ile? Ile ilikuwa ni kukufa milele. Lakini kwa ajili ya yeye kufa, ndio unaona tuna kiama ya wafu, tunavuvuka. Tungekufa milele tukikufa. Sawa eh? Lakini saa hii tuna ufufuo, tunatumaini tutakufa, alafu tutafufuka. Si ndio eh? Sasa Yesu alipokufia hiyo, yeye hakukuwa hapo akitenda dhambi. Waliotenda dhambi si ni wao. Kwa hivyo kifo ingekuwa ya wao, si ndio? Sasa Yesu akaona wacha afe yeye. Sasa kukufa kwake, sasa kama angekufa na yeye akufe, akikufaga bado tungekuwa kwa taabu. Lakini kwa sababu alikufa na akafufuka, sasa inakuwa sisi tumeokolewa kupitia kwake. Sasa hata tukifa tutafufuka kwa sababu yeye alikufa akafufuka. Unaona eh? Kama ni mtu tu alikuja akasema wacha mimi nikufe, angekufa tu na akufe kabisa. Lakini Yesu kwa sababu ni mwana wa Mungu, alikuwa na hali ya kufa iliyomleta, alafu alikuwa na uwezo wa kufufuliwa na nani? Na Mungu, kwa sababu alikuwa mwanawe, akatulipia ile deni. Kwa hivyo yeye laana ile ilikuwa ya wenye dhambi wapasao kufa, yeye alifanyiwa tu, kwa sababu tendo lenyewe la laana hakulitenda. Ndio naona Qur'ani inasema mtoto amezaliwa ambaye katika 19:19 sema ni mtoto mtakatifu. Hata Biblia inasema tu Yesu ni mtakatifu, hana dhambi. Lakini akatundikwa mtini ambaye wanatundikwa wenye dhambi na hana dhambi. Kwa hivyo yeye ni hukumu tu alichukua, lakini laana na dhambi hakukuwa naye.
Mwalimu, labda tu niseme kitu kimoja.
Naam.
Mimi kutokana na elimu yangu sikuweza sana kujijenga hoja kiundani sana. Lakini badala ya kukuta ile andiko, na ndio maana nikajua moja kwa moja nikija kwako ninaweza ukanipa
Iko hivyo. Lakini wewe unakubali Yesu alikufa ama hakukufa?
Mimi sijakubali kwamba Yesu
alikufa
amekufa na akasulubiwa.
Na sasa nikuulize swali.
Ni hivi sasa, maana kwamba naona nikikubali swala hilo basi nisikatae tena na laana ya Yesu. Maana nikikubali
Sikiliza nikwambie kitu moja.
Sawa sawa.
Kwa mfano, Yesu kulingana na Qur'ani alikuwa afe, lakini akafa mtu mwingine, si ndio?
Sawa sawa.
Haya, sasa yule alikuwa afe ni Yesu. Alikuwa afe kwa makosa gani kwa mujibu wa Qur'ani?
Sasa pale labda tu nikujibu tu kiuwepesi. Ndio maana Waislamu wengi sana, sio mimi tu, ni wengi sana hawakubali kwamba Yesu amekufa msalabani na kasulubiwa, kwa sababu Waislamu wanaamini kwamba Yesu ni kiumbe sahihi kabisa ambacho hakina tatizo la aina yoyote. Sasa wakikubaliana kuwa Yesu kwamba amekufa na akawekwa msalabani, ina maana inabidi wanaamini wakubaliane kwamba yeye Yesu ana laana ambaye ameichukua kwa sababu ya kutukomboa kwetu sisi. Na wanaamini hivi kwamba mtu yoyote aliyekuwa na laana bila shaka makazi yake sio sehemu nzuri sana, Ni jehanamu.
Sasa nani kasema? Ni jehanamu tu. Sasa mimi nikuulize swali sasa. Wewe unaamini nani hawezi kufa? Ni Mungu ama Yesu?
Hawezi kufa.
Milele hawezi kufa ni nani? Yule ambaye hapatikani na mauti hawezi kufa.
Huko mimi siwezi kukuingilia sana kutokana na elimu yangu ni ndogo.
Haya, tuache huko basi.
Huko ni ndogo ndogo, sikuingilii.
Tuache huko. Haya, turudi pande hii basi.
Turudi hapa hapa kwenye mada ya
Turudi hapa. Hebu mpe huyu kwanza. 3:55 Qur'ani, Barwani.
3:55.
Tafsiri ya Barwani. Sasa hapa nataka sasa wewe, kwa sababu naona ubishani na mimi sibishani. Andiko tukilisoma tunalienda nalo hivyo hivyo lilivyo. 3:55 soma.
Inasema hivi. Katika 3:55 kitabu ni cha Qur'ani.
Safi.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
wewe Yesu, Ayambe mike. Sasa hilo andiko linasema Allah anasema atamufisha Yesu ndio amnyanyue. Si ni kweli?
Ni kweli.
Unakubali alinyanyuliwa ama bado?
Lakini mwalimu, simekwambia mimi kutokana na upeo wa elimu wangu huko utanitoa nje ya mada.
Si tuko kwa hiyo mada ya kukufa. Maana ile kufisha ni kufa. Sasa Allah anasema anakufa kwanza ndio anyanyuliwe. Sasa ukikubali tu amenyanyuliwa tayari amekufa kwa mujibu wa Allah. Maana Allah anasema atakufa ndio anyanyuliwe. Sasa wewe ndio nikakuuliza swali. Unakubali amenyanyuliwa? Maana ukisema amenyanyuliwa, Allah anasema anakufa kwanza ndio anyanyuliwe. Kwa hivyo ikipatikana amenyanyuliwa, amekufa automatic. Si ndivyo andiko limesema? Nitakufisha ndio nikunyanyue, si ndio? Sasa wewe unakubali amenyanyuliwa? Kama hajanyanyuliwa basi hajakufa. Kama amenyanyuliwa amekufa. Uko kwa lipi wewe? Amenyanyuliwa ama bado?
Hapo mimi wala sina uwezo napo.
Hebu mpe huyo. Qur'ani 458.
458 kitabu ni cha Qur'ani. Inasema hivi.
Inasemaje?
458.
Qur'ani inasemaje?
Acha nifungue tusome na yeye. Na kwa ajili ya kusema kwao
458.
4 bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Ayampe maiki. Mungu alifanyaje?
Alimnyanyua kwake.
Na alisema ndiye amnyanyue. Nini inaanza?
Ha?
Alisema nitakufisha na
kwanza huyu wa kumnyanyua ni nani huyu sijamuelewa. Mungu
mpe arudie.
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Aya mpe. Nani alimnyanyua?
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Na alikuwa amesema nitakufisha ndio nikunyanyue.
Nani sasa?
Mpe arudie. 3:55.
Hapo nimeshakuelewa mwalimu.
Sini Allah anasema ini mutawafika wala fyuka ilaya.
Sawa.
Mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Ndio maana nikauliza nani sasa?
Si Allah. Allah anasema nitakufisha na nitakunyanyua. Sasa mimi ndio nikakuuliza hivi. Yesu amenyanyuliwa, ukasema hiyo sina habari naye. Nikatoa andiko. Allah anasema nili na nikamnyanyua kwake. Allah alimnyanyua Yesu. Sasa hii Yesu yuko mbinguni. Kwa mujibu wako.
Hapa andiko linasemaje? Kwamba Mungu anasema atamnyenyua. Si ndio?
Yeye anasema alimnyanyua, si atamnyanyua.
Alimnyanyua. Sasa Mungu anasema alimnyanyua. Nani sasa? Hajamtaja jina huyu. Mimi ni yangu nimjue huyu aliyosema kwamba Yesu au nani?
Anzia 57.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu.
Mpe maiki. Nani anazungumziwa hapo?
Hapo Yesu ndo anazungumziwa. Kwa hapo
Aya 58 sasa.
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Kumbe nani anazungumziwa hapo?
Yesu
Kwa hivyo Yesu alifanywaje?
alinyanyuliwa.
Na Allah alisema ndio amnyanyue, ataanza kufanyaje?
Sawa.
Kwa hivyo alimufisha ndio akafanyaje?
Akamnyanyua.
Kwa hivyo Yesu alikufa ndio akafanyaje?
Akanyanyuliwa.
Umekubali?
Sasa hapo nimekubali kwenye Qur'ani au kwenye Bible?
Kwenye Qurani.
Kwenye Qur'ani. Sasa mimi swali langu alipo kwenye Qur'ani. Swali langu mimi lipo kwenye Biblia.
Unajua ile kitu tutafanya? Kwanza wewe tulifanya hivi kidogo tu, kidogo tu alafu tutaongea.
Mwalimu ngoja. Ngoja mwalimu.
Tulimalizana na Galatia 3:13 tulimalizana. Sasa ikabaki swali ya pade yangu. Pade yako uliniuliza tukapambana tukafikishana kwenye tulifikishana. Sasa mimi nikageuza swali nikakuuliza wewe. Sasa nikakuuliza wewe unakubali ya kwamba Yesu alinyanyuliwa?
Sasa mwalimu ukiniuliza mimi swali hapo, sawa sawa kama mfanyakazi wa hospitalini kwenda kumuuliza swali dokta, inakuwa kidogo vigumu. Mimi huku kwenye Qur'ani sina mashaka nako. Na swali langu mimi alipo katika Qur'ani. Mimi swali langu lilikuwepo ndani ya Biblia ambayo nimeikuta pale.
Kwa hivyo Biblia haijasema Yesu alikufa.
Kwa hiyo nisikilize kidogo.
Naam.
Kwa hiyo wala tusingezunguka sana. Mimi ungeniweka sawa pale pale tu nikawa mimi nimeshamaliza.
Nishakuweka sawa. Sasa ile sawa nimekuweka ni hivi. Yesu alifanywa laana. Hajakuwa laana. Mtu akifanywa laana atakuwa amelaaniwa.
Amefanywa.
Akifanywa atakuwa amelaaniwa.
Sasa hapo labda ngoja kidogo mwalimu, ngoja kidogo.
Nijibu tu.
Ngoja. Ninaposema wewe nimekufanya mimi. Hivi hapo panakuwaje hapo mwalimu kimtazamo tu?
Mpe huyo. Nisaidie Qur'ani chapa ya 8 ukurasa wa 150. Sasa kama mtu akifanywa anakuwa amelaaniwa na ni jehanamu, sasa nataka uniambie hata Muhammad ataenda jehanamu. Uone ukikufuru saa hii. Hiyo ni lugha tu. Ukitaka kupeleka tu kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Na mimi napeleka kwa Muhammad. Tunapeleka kwa Yesu, Muhammad. Sasa ukisema Yesu ila analitolewa. Sasa na hii ya Muhammad inakuuliza alitolewa? Ujibu na wewe. Maelezo yake.
Chapa ya 8.
Umefanywa chapa ukurasa wa 550.
Oh, 550.
Kuna vijana ambao wako hapo. Ukurasa huko chini.
550.
550.
Ni huku hivi.
Ni pande hii, si ni 35.
550 ni huku hivi.
Ndio hii Paulo. Oh, ni kweli. 59. 100, 550.
Ndio hii.
Haya, tusomee hapo.
Inasema leo mnaona kuwa hamna anayemsikiliza Muhammadi,
Inasemaje? Leo mnaona? Leo mnaona hakuna anayemsikiliza isipokuwa vijana wachache,
kwa vijana wachache, baadhi ya watumwa na maskini,
baadhi ya watumwa na maskini.
naye amefanywa
Naye Mtume Muhammad amefanywa.
shabaha ya laana.
Mpe maiki. Mtume Muhammad amefanywa shabaha ya nini?
Mtume Muhammad amefanya shabaha ya amefanywa
Amefanywa, si amefanya. Amefanywa shabaha ya nini?
ya laana.
Alilaaniwa.
Sasa mwalimu, kabla sijajibu hapo, huku kwenye maandiko huko sijaelewa kwa sababu hapa nimeona utangulizi, sasa sijajua kwa hii ni aya au nini.
Hiyo inaitwa sababu nusuru ya aya. Aya inakuwa kule juu alafu hapo ni commentary. Huyo anaweka commentary ya aya, inaitwa sababu nusuru ya aya. Hawa mashehe ambao wanatafsiri Qur'ani ni watu wenye elimu na wanakubalika katika Uislamu. Wanaruhusiwa kueleza aya. Unaona?
Sasa vile anavyoeleza sasa aya hapo hatuwezi kumkataa. Yeye anaeleza kuna vijana ambayo walimkubali Muhammad na kuna wengine walimfanya. Unaona eh? Sasa ile kitu tulikuwa tunatafuta hapo sisi, mimi na wewe. Tulikuwa tunatafuta hawa walimfanya Muhammad shabaha ya laana. Atakuwa amelaaniwa? Jibu ni hapana ungesema.
Mwalimu, sikiliza, samahani kidogo.
Naam.
Mimi nilizungumzia kwenye aya ni neno la Mungu. Unaona? Sasa kabla sija kujibu vizuri, huku hakuna aya hii, si haya, ila imewekwa tu kwamba hapa imeandikwa utangulizi. Sasa sijajua utangulizi huu ndio miongoni mwa ile.
Hebu Paulo mwambie, maana hiyo si utangulizi. Hiyo ni sababu, hiyo ni maelezo ya aya fulani.
Hii ni sababu nuzuli ya suratu Sajida, utangulizi wake. Maana kila sura ina sababu ya kushuka kwake.
Ina sababu ya kushuka kwake. Sasa mwenye kutafsiri hapo.
Oh, yeye anasema haya ni maelezo.
Ah, ni sawa basi. Tunaweza acha maelezo basi, lakini yanakubalika katika Uislamu. Labda wewe ukatae. Sasa tuache hayo. Basi turudi kule kwa Yesu kwa aya. Turudi tu.
Turudi kwa Yesu kwa aya.
Turudi kule kwa Yesu kwa aya, kwa Galatia 3:13.
Sasa kule huko ndo kuzuri sasa. Galatia 3:13, labda tuturudie tena kwamba inasema Kristo
amefanywa
ametukomboa katika laana Ya Torati.
ya Torati. Kwani
kwa sababu
amefanywa
laana kwa ajili yetu. Maana amelaaniwa mtu yoyote
angekuwa juu ya mti.
Angekuwa juu ya mti.
Ndio.
Yaani hapa inamaanisha kabisa kwamba hapa kuna uthibitisho kila kitu kwamba hii Hii laana imeshakaa mahala pake tayari.
ni laana. Haya, mpe maiki sasa kwanza tuanze.
Namalizia mwalimu, namalizia hapo, namalizia. Sasa kwa mujibu wa hii Biblia, ili tumfuate mtu ambaye ili andiko alimgusi, bado Biblia nilikuwa naomba unithibitishie tu kwa wepesi tu kwamba ile sehemu sasa hivi huyu mtu mkitaka kumfuata, ile maandiko ambayo yalikuwa yanamgusa yale, sasa hivi yale ameabwaga, hayahusiani naye.
Haya, mpe huyo basi. 2:21 Petero wa kwanza.
2:21.
Petero wa kwanza. Sasa unataka kusikia mahali amebwaga. Haya basi amebwaga.
2:21 kitabu ni cha Petero wa kwanza.
Safi kabisa.
Inasema hivi katika 2:21.
Twende.
Kwa sababu ndio mlioitiwa.
Kwa sababu ndio mlioitiwa.
Maana Kristo naye
Maana Kristo naye
aliteswa kwa ajili yenu,
aliteswa kwa ajili yenu,
akawaachia kielelezo,
akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
mfuate nyayo zake, Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Yeye hakutenda dhambi, Aya, mpe maiki. Yesu anaonekana ni msafi kabisa, hana dhambi.
Mimi mpaka sasa hivi naamini kuwa Yesu bado, mwalimu nielewe kwamba Yesu ni kweli ni kiumbe ambacho hakutenda dhambi.
Kwanza si kiumbe, Yesu ni mwana wa Mungu, ni mzaliwa, si kiumbe.
hata moja. Sawa sawa, ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Mimi ninaamini kuwa Yesu, na sio mimi, Mpaka Waislamu wengi sana wanaamini kuwa Yesu hana dhambi, na ndio maana wanakataa, wanasema kwamba Yesu hakuwekwa juu ya msalaba.
hana dhambi. ndio
Wakikubali kama amewekwa juu ya msalaba, ina maana bado hili andiko watakubaliana nalo. Sasa ili tuende sawa, ili andiko hili la kusema Mungu kwamba amemlaani Yesu kwa ajili ya kutukomboa sisi, hili andiko hili sisi Waislamu hawalitambui, na ndio maana tutakubaliana. Hata andiko hili mimi silikatai, ni sahihi kabisa.
Oh, ni sahihi.
Ni sahihi.
Hiyo ni nyaraka ya nani?
Hii sijafahamu kwamba ni nyaraka ya nani.
Ni nyaraka ya Paulo. Na nyinyi Waislamu mnamkubali?
Nani?
Paulo.
Huko uwezo wangu mimi siujui mwalimu.
Ah, wewe unakuwa na tumisita za kujificha. Ukiona mahali naenda hivi nasema hapo hapo sijui. Haya, mpe huyu sasa. Marko 15:31.
15:31.
Anatujaja twake twa ukweli hapo. Anakisikia mahali utambana. Anasema wewe huko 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 sijui.
Inasema hivi katika 15:31. Kadhalika na wakuu wa makohani.
ndio
Inasema kadhalika na wakuu wa makohani wakamdhihaki wao kwa wao.
ndio Maliza.
Pamoja na waandishi.
Safi.
Wakisema aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe.
ndio aliponya wengine, Hawezi kujiponya mwenyewe.
Kristo mfalme wa Israeli,
Kristo mfalme wa Israeli,
na ashuke sasa msalabani.
Haya, mpe maiki. Sasa andiko hilo linasema Yesu ako msalabani, si ni kweli?
Kweli.
Sasa tupinge au tukubali? Wakati kuna andiko kama hilo, tupinge au tukubali?
Sijajua hapo tunafanyaje sasa.
Tunakubali maandiko. Sasa maandiko yanasema Yesu alikuwa msalaba
msalabani.
Haya, mpe huyu. 19:33 Yohana.
19:33 kitabu ni cha Yohana. Biblia inasema hivi, Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa.
Ndio. Mpe maiki. Walipomjia Yesu wakaona amefanyaje?
Amekwisha kufa.
Kwa hivyo Yesu alikufa ama hakufa?
Kwa mujibu hapa aliposoma kwamba Yesu amekufa.
Kwa hivyo ni kweli
alikufa.
Maana ulianza ukasema mimi nakubali Biblia ni kitabu ya Mungu, si ndio? Na sasa hiyo Biblia imesema Yesu alifanyaje?
Alikufa.
Safi kabisa. Sasa wewe unapiga Yesu hakufa ama unakubali?
Mimi hapa binafsi kwa mujibu wa Qur'ani, lakini sio wa Biblia. Mimi naamini kuwa Yesu hakufa.
Qur'ani kama alikufa.
Ngoja nimalize basi mwalimu, nitakupa usiwe na wasiwasi.
Haya haya.
Mimi kwa mujibu wa Qur'ani naamini kwamba Yesu hajakufa.
Ndio.
Umeona? Na kama naamini kama hajakufa, bado mpaka sasa hivi swali langu lile kuna hoja tu ambazo zinazaliwa, lakini bado sijapata kwamba jibu nililojibiwa halijaja jibu, lakini zinakuja hoja zingine na maandiko mengine.
Haya, hebu tusome Waibrania 9:28.
9:28.
Waibrania.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 9:28 kitabu ni cha Waebrania.
Safi.
Kadhalika Kristo naye akisha kutwaliwa, akisha kutolewa sadaka,
Kristo naye akisha tolewa sadaka mara moja,
mara moja, azichukue dhambi za watu wengi,
akachukua dhambi za watu wengi,
atatokea mara ya pili,
atatokea mara ya pili Mpe maiki.
pasipo dhambi.
Atatokea mara ya pili pasipo Kwa hivyo mara ya kwanza kulikuwa akija tena hana.
dhambi. na dhambi, Lini sasa mwalimu? Lini?
Anakuja hivi karibuni.
Lini hapo?
Atakuja tu. Hakuna mtu anajua atakuja lini.
Sasa ina maana hapo Yesu atapokuja kwa awamu ya pili tena. Itabidi atapokuja sasa ndio atakuja sasa na majibu sahihi kabisa, labda huenda
hapo andiko nimesema anarudi
pasipo dhambi
kabisa. Kwa hivyo Yesu hana
laana ataporudi, lakini
kwa hivyo akija imeanza kwanza kitu ya kwanza. Mpe huyo andiko alisome vizuri, maana naona ni kama ulisahau.
Alipoondoka ina maana kwamba Yesu alikuwa na dhambi. Ila atakaporudi kwa awamu ya pili Atakuja wakati dhambi hana tena.
mpe maiki asome. Soma asikie, soma usikie.
Inasema kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja,
ndio Yesu ameshatolewa sadaka mara moja,
azichukue dhambi za watu wengi,
asichukue dhambi za watu wengi,
atatokea mara ya pili,
atatokea mara ya pili Pasipo nini?
pasipo dhambi. Pasipo dhambi. Kwa hao wamtazamio kwa wokovu,
ndio wale wanaomtazamia kwa Haya, mpe maiki.
wokovu.
Sasa Yesu anatokea tena pasipo nini?
Pasipo dhambi.
Pasipo dhambi. Na hiyo ndio ilikuwa swali yako. Sasa wapi Yesu alivua? Sasa ashakufa kwa ajili ya dhambi. Si ndio? Anatokea tena pasipo nini? Pasipo dhambi. Kwa hivyo alikufa, Yesu alikufa. Na wewe kusema hakufa kwa ajili ya Qur'ani, hakuna andiko kwa Qur'ani linasema Yesu hakufa. Hilo andiko hakuna.
Mwalimu, nimekuelewa vizuri kwamba kwa sasa hivi Yesu kwa mujibu wa hili andiko ni kwamba linaonekana kabisa kuwa Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi.
Ndio.
Ni sahihi kabisa.
Maliza.
Kwa ajili ya kutukomboa sisi sote ama kuondoka na dhambi zetu. Maana kwa awamu ya pili tena atakapokuja, Anakuja tena akiwa sahihi kabisa.
anakuja pasipo dhambi.
Akishafika pale inamaanisha sasa hivi sisi kila mmoja atachukua mzigo wake mwenyewe. Lakini yule wa kwangu aliondoka naye yule malipo yake sio inakuaje hapo mwalimu?
Haya. Sasa mimi nishamaliza kukujibia. Hii maliza sasa, umekubali ama hujakubali, sasa hiyo itakuwa ni yako. Maana jawabu yangu yamefika mwisho.
Sasa ni hivi mwalimu, labda
kidogo hujaenda na mimi nipe nafasi nikuulize.
Haya, namaliza kidogo mwalimu hapo.
Usimalize.
Namaliza, futa niuliza. Naomba niseme futa ulize.
Okay.
Kwa mujibu wa Biblia nadhani wote tumeelewa kwamba Kristo alipokuja duniani alikuta dhambi zimeenea nyingi sana kwa wanadamu. Badala ya kukuta zile dhambi akaona mimi siwezi kukubali wanadamu wakiwa na dhambi nyingi nyingi wanazifanya hizi
Si hivyo. Si hivyo. Hiyo ni wewe unaweka.
Kwa mujibu wa nashelesha, lakini kwa mujibu wa Biblia.
Nipe andiko linasema hivyo. Usiweke maneno yako. Hakuna mahali Yesu alisema ati nimekuja dhambi dhambi mingi mingi. Hizo ni wewe unaweka.
Biblia inasema alikufa kwa ajili ya dhambi iliyotangulia, ile ya Eden nishakwambia. Hiyo tu ndio alikufia hiyo.
Sawa, sawa, sijakataa. Alikufa kwa ajili ya dhambi.
Ndio.
Umeona eh? Kwa hiyo sasa bila shaka kwa mujibu wa hili swali nililouliza mimi, jibu lake tayari limeshapatikana. Kwa mimi shida yangu nilikuwa nielewe tu kwamba sasa hivi nilikuwa nataka niungane na Bwana Yesu ili nimfuate kiumbe ambacho, kwa sababu wanasema ukiwa na rafiki ambaye kidogo ana matatizo, bila shaka kwa mujibu wa sheria na wewe utakuwa na matatizo vile vile. Kwa hiyo sasa hivi lengo langu kwamba nikae katika sehemu ambayo imenyooka kabisa, isiyokuwa na tatizo la aina yoyote wala isiyokuwa na maulizo maulizo ya nani nani. Na ndio maana pale nikataka kujua kabisa moja kwa moja, je, huyu bwana hapa ameondoka na dhambi, lakini dhambi zake ilikuwa lengo lake la kujili kutukomboa sisi wanadamu. Ile dhambi Biblia madam ilikuwepo neno limeletwa na Mwenyezi Mungu, lile onyo alitoa onyo. Madam alilitoa lile andiko kusema bwana, mtu ukifanya kitu fulani utakuwa hivi. Nikajua tena kuna andiko tena limekuja, ile kitu alichokifanya kwa ajili ya kuwakomboa, sasa hivi kila mmoja atapambana na hali yake yeye mwenyewe. Lakini bado sikupata hoja kamili ya kusema kwamba bwana, ile nani aliyochukua laana kwa ajili ya kutukomboa sisi imeondolewa, sasa hivi hana kitu cha aina yoyote.
Haya, sasa mimi nishamaliza kukujibu. Nataka nikuulize swali. Una andiko lolote kwa Qur'ani Yesu hakufa?
Sina andiko lolote.
Nani alikwambia hakufa?
Hakuna aliyoniambia kwa sababu sina andiko.
Haya, huyo mpe huyo. 3:5 Methali.
Inasema Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
ndio.
Wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Mpe maiki. Kwa hivyo wewe umetegemea akili zako kusema Yesu hakufa?
Biblia, nimetegemea akili ya Bible.
Kwa hivyo kuna mahali Biblia imesema Yesu hakufa?
Ukisoma Galatia 3 mstari wa 13 unapata pale.
Imesema hakufa. Haya, mpe isome hivyo, hakufa.
Wagalatia 3:13.
Kristo alitukomboa kwa laana ya Torati, kwa maana amefanywa laana kwa ajili yetu. Imesema amekufa? Hajakufa. Mimi nimeuliza swali, kuna mahali andiko linasema Yesu hakufa? Hiyo tutoa. Hiyo tushamalizana na wewe, hiyo tushaongea. Usirudie rudie tu hapo.
Inasema hivi 3:13. Swali ya kwamba Yesu hakufa.
Amesema Galatia 3:13.
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati. Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Haya, mpe maiki. Imesema hakufa?
Hapana.
Nimekuuliza kuna andiko Yesu hakufa, unayo?
Mimi sina.
Kwa hivyo kuanzia leo usiwahi kusema Yesu hakufa na una andiko.
Una andiko.
Hiyo ni makosa. Kwanza kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani huna. Kwa Biblia huna. Wewe ile kitu nafanya ni kusema tu alifanywa laana. Hiyo tu ndio umebaki naye. Sasa mimi naomba nikutolea andiko. Si umetoa Wagalatia? Haya, mpe huyo. Nakupea hiyo tu nyaraka ya Paulo 15:3 Wakorintho wa kwanza.
15:3.
Wakorintho wa kwanza.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo.
Safi kabisa.
Yale niliyopokea mimi mwenyewe.
Twende.
Ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko.
Yesu Mpe maiki. Kumbe ni maandiko yanasema Yesu alikufa kwa ajili ya Na wewe unasema haku?
dhambi zetu.
Wewe unasema alikufa ama hakufa?
Mimi nimekwambia mwalimu, elimu yangu ni ndogo, sijafahamu.
Wewe unasema alikufa ama hakufa?
Hapo amekufa kwa mujibu wa andiko hili hapa. Hapo amekufa.
Kwa hivyo wewe tayari umekubali alikufa.
Kwa mujibu wa andiko hili.
Andiko ni la kweli la uongo? Andiko ni la kweli la uongo?
La kweli.
Kwa hivyo ni kweli Yesu alikufa?
Amekufa.
Asante, Mungu akubariki. Alifufuka?
Hapana, bado hajafufuka.
Mpe huyu. Hebu nisaidie hiyo 15:20 hapo hapo.
15:20. Inasema Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
ndio. Maiki. Lakini sasa Kristo amefanyaje?
Amefufuka katika wafu.
Kwa hivyo Yesu alikufa na akafanyaje?
Akafufuka.
Si ni kweli?
Kwa sasa hivi au kwa kipindi kilicho
Inasema sasa amefanyaje? Mpe maiki arudie. Lakini sasa si kesho.
Oh, yara fikiria ni leo, si leo.
Lakini
sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Mpe maiki. Kumbe tayari ameshafanyaje?
Amefufuka.
Kwa hivyo alikufa na akafanyaje?
Akafufuka.
Kwa hivyo saa hii ako hai na alikufa na akafufuka.
Akafufuka.
Ukiona mtu anasema hakukufa utamwambiaje?
Ukisema mtu
Ukikutana na mtu anasema Yesu hakufa utamwambiaje? Acha huo Asante, Mungu akubariki.
uongo.
Haya, wache mwingine naye ulize swali. Mungu akubariki. Ukienda msikitini waambie hivyo, waache uongo. Haya, mpe maiki huyo. Habari yako?
Salama, habari vipi?
Salama kabisa. Naitwa Ndasha. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Rafaeli.
Rafaeli.
Naam.
Una swali?
Ya, nina swali.
Uliza swali yako.
Swali langu linatokana na mafundisho tunayopewa kanisani.
Haya, uliza.
Swali langu linakuja kutokana na namna kwenye, kwanza swali langu linaanzia kutoka mwanzo.
Ndio.
Ya kwamba Mungu katika uumbaji wake walikuwa wako pamoja na Yesu, kama ulivyoniambia kwamba Yesu naye pia ni Mungu.
Ndio.
Kama ulivyoniambia juzi, nafikiri
Ni Mungu kwa sababu ni mwana wa Mungu, ana uungu katika asili yake. Lakini nafsi ya Mungu si yeye. Unaposikia Mungu wa Biblia si Yesu, ni baba yake. Yeye ni mwanawe, ana asili yake kwa njia ya kuzaliwa. Aha.
Sawa.
Ndio.
Lakini tunapokuja kwenye jambo linalohusu kusulubiwa kwake, ya kwenye Biblia tunaona kwamba alipokuwa msalabani alikuwa akilia,
Analia Eloi Eloi.
Anaugulia yale maumivu alikuwa akiteswa pale.
Ndio.
Sasa ikiwa yeye tunasema kuwa ni Mungu au ana namna fulani ya Mungu, na yale maumivu aliyokuwa anayapata pale kama binadamu, na kama tunavyojua kwamba naye pia alikuwa na nafasi ya Mungu, kwa nini aliye kwamba Mungu, yani aseme kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, wakati yeye naye pia akiwa kama ni Mungu?
Hiyo si kulia, hiyo ni wimbo. Mpe huyo nikuonyeshe. Unafikiri alikuwa analia? Hiyo alikuwa naiba 22:1 Zaburi. Zaburi inaitwa nyimbo. Hiyo ilikuwa wimbo, iko kuwa kulia. Huo ulikuwa wimbo Yesu anaiba. 22:1 Zaburi.
22:1.
Zaburi. Zaburi ni nyimbo. Hizo ni nyimbo za Daudi hizo.
Inasema hivi.
Twende.
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Kumbe ni wimbo wa nani?
Wa Daudi.
Na Yesu akaiba wapi?
Msalabani.
Alikuwa anaiba. Mpe maiki. Umeelewa?
Kwa hiyo alikuwa sio kwamba anamuita, kwa sababu Anaonekana anamuita Mungu wakati maumivu yamemzidia.
Hiyo ni wimbo tu. Hiyo ilikuwa wimbo. Si nimekuambia Daudi alishakuwa amesema huko nyuma. Si tumesoma Zaburi na wewe? Hayo maneno ya Zaburi anayarudia Yesu msalabani. Si alikuwa analia. Alikuwa anatimiza unabii huo.
Alikuwa akitimiza unabii.
Huo wimbo ambaye Daudi alikuwa ameiba ulikuwa ni unabii tu. Yesu lazima angeutimiza msalabani. Alikuwa hali. Maana anasema hivi. Hebu mpe usikie ndio ujue hagelia. Hebu nisaidie 10:17 Yohana Injili. Yesu akaenda msalabani akalie wakati anasema nimejitoa mwenyewe.
10:17.
Soma usikie.
Inasema hivi katika 10:17 kitabu ni cha Yohana.
Safi kabisa.
Biblia inasema hivi. Ndiposa Baba anipenda.
Ndiposa Baba anipenda.
Kwa sababu nautoa uhai wangu.
Kwa sababu nautoa uhai wangu.
Ili niutoe tena.
Ili niutoe tena.
Hakuna mtu aniondoleaye.
Hakuna mtu aniondoleaye.
Bali mimi nautoa mwenyewe. Na ninao uwezo wa kuutoa Na ninao uwezo wa kuutoa tena.
tena. Agizo hili.
Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu.
Mpe maiki. Sio unaona anasema nimejitoa mwenyewe. Sasa ule ulikuwa ni wimbo tu anaiba hapo. Umeelewa?
Sawa, lakini habari ya kusema kwamba alikuwa akisema Baba ya Mungu wangu, Mungu wangu, wakati manake hapo
hata Yesu ana Mungu wake. Yesu kusema Mungu wake ni sahihi. Ana Mungu wake Yesu. Yesu ana Mungu wake.
Kwa hiyo pale tustafsiri mafundisho tunayopewa kanisani, tustafsiri kwamba alikuwa anapata maumivu. Tujue kwamba alikuwa anaimba nyimbo ya
kabisa ya Zaburi hiyo. Ulikuwa ni unabii unatumia kwake.
Sawa.
Alafu Yesu kusema Mungu wangu ni sahihi. Yesu ana Mungu wake. Na huyo Mungu wa Yesu anamuita mwanawe Mungu katika asili. Alafu anamwambia Mungu wako. Kwa hivyo Yesu ana Mungu wake. Yesu hana Mungu mwenzake.
Kwa hiyo yeye Yesu si Mungu.
Mpe huyo usikie. Hebu nisaidie Waebrania 1:8. Yesu, unaposikia Mungu wa pekee wa kweli si Yesu. Mungu aliye peke yake Mola si Yesu. Yaani Mungu wa Biblia si Yesu. Yesu ni mwanawe. Unasikia eh? Unajua watu wanachanganywa maana jina neno Mungu katika Biblia linatumika katika mambo mbili. Linatumika kumuita Mola aliye peke yake. Biblia inasema Mungu hajawahi onekana.
Amekaa mahali ambapo mwanadamu hawezi fika, hapatikani na mauti. Umesikia hiyo mambo eh? Sasa tukisema Mungu hajawahi patikana, hajawahi onekana, alafu tuseme ni Yesu. Yesu si ameonekana? Hapatikani na mauti. Si Yesu amekufa? Si Biblia itakuwa inachanganya? Yule Mungu ambaye Biblia inamuongelea ni babake Yesu. Yesu anasema tutamuona Mungu. Tutamuona Mungu. Sasa Yesu kuitwa Mungu na kuonyesha kwa nini? Sio kwa ile jina la baba yake, si kwa ile asili ya baba, nafsi ya baba yake. Kama vile wana utatu wanasema ni kama wameshikana hivi. Kuna kitu kama hiyo. Yesu ana mwili wake amekaa huko. Ndio unaona Danieli anasema nilimuona mzee wa siku amekaa. Huyo ni baba. Alafu nikaona mwingine mfano wa mwanadamu akimkaribia mzee wa siku. Huyu mfano wa mwanadamu anakuja na mawingu, ni Yesu. Anamkaribia mzee wa siku. Huyu mzee wa siku ndiye Mungu wa Biblia. Yesu ni mwanawe. Soma tusikie.
Lakini kwa habari ya mwana asema.
Sasa Mungu anasema habari za Yesu, anasema kwa habari za mwana. Kwa habari za mwana asema
kiti chako cha enzi Mungu.
Unaona, anamuita mwana kwanza, alafu anamuita Mungu. Unaona eh? Sasa kwa sababu ni mwanawe, ana asili yake. Unaona eh? Na ana haki ya kutumia jina lake. Ndio unaona Yesu anasema nimekuja kwa jina la baba yangu. Sasa wewe ukitumia jina la baba yako, utakuwa baba yako? Utabaki mwanawe, lakini una asili ya baba yake, baba yako, na unatumia jina lake. Ndivyo ilivyo kwa Yesu. Yesu ana haki ya kuitwa Mungu, lakini haimgeuzi, anakuwa Mungu na batu, anabaki mwana milele zote. Hata tutakapoenda mbinguni tutapata Mungu na mwanawe Yesu. Akitoka mawinguni hakuja akiwa Mungu na batu, anakuja akiwa mwana wa Mungu. Tosha. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Mpe mic. Unaelewa?
Hapo sasa nimeelewa, lakini sasa hapo bado kidogo kuna jambo moja ambalo labda
Au usikose kukua free. Usiitikie kwa kulazimishwa. Kama kuna mahali unasikia hauko sawa sema.
Sawa.
Naam.
Mambo yote aliyokuwa akiyafanya Yesu hapa duniani kama kuponya wagonjwa, kufufua wafu, hayo mambo alikuwa akiyafanya yeye mwenyewe au alikuwa akipata msaada kutoka juu kwa Mungu?
Mpe maiki huyo usikie. Yesu anasema siwezi kufanya neno mwenyewe. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote. 28:18 kitabu cha Mathayo.
Inasema
hayo Yesu anafanya amepewa na baba yake.
Yesu akaja kwa akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
ndio, Mpe mic. Ni kupewa, amepewa mamlaka ya kufanya hayo. Na amepewa na baba yake. Sasa wana utatu wanamuondoa baba, wanaweka Yesu. Hiyo ndio makosa. Paka ukubali baba na ukubali mwana. Uweke baba katika sehemu yake na uweke mwana katika sehemu yake. Si kuwachanganya, alafu unasema ati ndio Mungu mmoja. Iwezekani. Yesu amepewa mamlaka na baba. Akifanya hayo yote, alifanya akisema baba yangu, baba yangu aliye mbinguni anayafanya haya maana ako ndani yangu. Sawa eh?
Sawa,
ni hivyo.
Sawa, hapo nimeridhika.
Mungu akubariki.
Sasa kuna swali lingine hapa. Yesu hapo hapo tu msalabani, kwa sababu somo lililopita linahusu mambo ya msalaba.
Safi kabisa.
Na kifo cha Yesu.
Ndio.
Yesu alipokuwa msalabani pale jirani karibu pale kulikuwa na mama yake Yesu pamoja na watu wachache.
Ndio.
Sasa kuna neno moja hapa labda pengine naweza nikawa labda unaweza ukanikumbusha. Kuna mtu alikuwa akisema mama tazama mwanao. Sasa hili swala mama tazama mwanao aliyekuwa akilisema ni Yesu au ni mtu mwingine aliyekuwa karibu na Yesu alipokuwa akisulubiwa? Hapo ndio sijajua.
Yesu ndiye alisema, alimuonyesha Petro. Nadhani na sikumbuki hiyo aya kidogo. Mwenye anaweza kuwa na hiyo aya atanipea. Yesu ndiye alimwambia Mariamu, tazama mwanao.
Nilikuwa naomba hiyo aya ipatikane tuisome ili
Tutaipata tu. Tutaipata tu saa hii. Si ati ya kwamba ati anamwambia tazama mwanao huyu anasulubiwa. Yesu hajawahi kumuita Mariamu mama yangu, hakuna siku.
Sawa, naomba tulisome hiyo aya ili kwamba Nipate swali lingine hapo.
Tutaipata tu. Lakini hiyo andiko wewe kwanza ndio ulikuwa unatakikana ukuje nalo. Maana wewe ndio ulikuja na swali hiyo. Hilo andiko unatupa kibarua ya kutafuta na wewe ulikuwa unatakikana ulilete. Yohana 19:26. Haya, mpe huyu asome. 19:26 Yohana.
19:26. Kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Inasema,
inasemaje?
Inasema hivi, basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe.
Maliza.
Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe.
Ehe.
Nao wakampokea Yesu, akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Goligota.
Ndio. Ehe. Ehe.
Wakamsulubisha huko. 19:26 Yohana. Basi Yesu alipomuona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, mama, tazama mwanao.
Ehe. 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 Tazama mwanao.
Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako.
Ehe. Ehe.
Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake.
Ehe. Ehe. Mpe maiki. Umeisikia eh?
Nimeisikia, lakini sasa huyu anayeambiwa mama tazama mwanao ni nani?
Ni Petro.
Na huyu naye anayesema tazama mama yako, Naye ni nani?
Huyu mwenye anasema ni Yesu.
Hapo nataka manake hapo kunaonesha Yesu, lakini pia kunaonesha kuna mtu mwingine atasema nawe tazama mama yako. Sasa anayesema tazama mama yako ni nani? Na anayetazama Yesu, tazama Yesu ni nani?
No, labda Labda hujasikiliza vizuri.
Hapo ndo sijajua.
Hapo kuna huyu mwanafunzi anapendwa na Yesu na kuna
Anayependwa na Yesu ni nani?
Petro. Na kuna huyu ambaye ni Mariam na kuna Yesu.
Manake hapo anaonekana Mariam ndo hakuzungumza. Waliozungumza ni Yesu na mtu mwingine ambaye
Yule anazungumza hapo ni Yesu peke yake. Huyu mwanafunzi aliyependwa na Yesu ndiye akamchukua Mariamu akaenda na yeye nyumbani. Ama si hivyo umesikia? Hebu nirudiwe. Ni hivyo tu. Huyu ameongea mambo yote. Alafu huyu hajaongea. Huyu kile amefanya ni kumchukua huyu kwenda na yeye.
Kwa hiyo alivyosema tazama mama yako, manake aende yani amchukue ampeleke.
Si ndio huyu hakuongea. Wakati Yesu alimaliza kuongea, huyu alichukua huyu akaenda na yeye nyumbani. Sawa eh?
Sawa.
Asante.
Ya, lakini kuna la mwisho hapa samani lakini.
Auliza tu.
Je, baada ya Yesu Kristo kuzaliwa waliendelea kuzaliwa watu wengine pale?
Si watu wanazaliwa mpaka wa leo ama ni swali gani?
Yani baada ya Mariamu kumzaa Yesu, waliendelea kuzaliwa watoto wengine pale?
na Maria.
Na Mariamu ya.
Hiyo sijaandikwa. Hiyo sijaandikwa, lakini Yesu alikuwa na ndugu zake bado. Sawa sawa eh?
Sawa.
Haya.
Shukrani.
Haya, mwingine mwenye swali. Hata Waislamu waulize maswali hata kama sio mada ya leo. Waislamu ulizeni maswali. Dini ulizeni. Yesu alikuwa Muislamu, ulizeni. Msije mkauliza wakati tumeenda. Haya, mpe huyo. Habari yako?
Njema.
Naitwa Ndacha, wewe unaitwa nani?
Enoki.
Enoki.
Ndio.
Uko na swali gani Enoki?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo kabisa eh?
Ndio, ndio.
Asante kabisa. Uliza swali Enoch.
Ninafuatilia mahubiri yako.
Naam.
Lakini pia ninafuatilia wahubiri wengine.
Ndio.
Wanaofafanua kuhusu utatu.
Safi kabisa.
Moja kati ya hoja zao wanazotetea kuwa wako sahihi kwenye utatu.
Utatu Aha.
Ni andiko moja liko kwenye Wakolosai 1:15.
Haya, mpe aisome. Yeye ni Mungu asiyeonekana, ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Inasema naye ni Mungu asiyeonekana, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Ehe. Aha. Haya, mpe.
Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa sasa wanavyofafanua kuwa mzaliwa wa kwanza, wanafananisha ule uzaliwa wa kwanza sio wa kuzaliwa kama ambavyo wale watu ambao sio wana utatu wanavyosupport. Wao wanafafanua kuzaliwa wa kwanza ni kupewa uzaliwa wa kwanza kama ambavyo alipewa Daudi, kama ambavyo alipewa Yakobo, kama alivyopewa Yusufu. Kwa ile kuzaliwa kwa kwanza sio kuzaliwa kama ambavyo wewe Ndacha unafafanua kwamba ni kuzaliwa, Yesu alizaliwa. Sasa kutokana na hiyo sasa wewe Ndacha unasemaje?
Unajua kuna kitu moja, mdomo huwa ulipiwi kodi. Na madhehebu haya unaona mengi ni kwa sababu ya kutafsiri Biblia. Mungu, watu wangekuwa na wanafanya mapenzi ya Mungu na wanafuata Biblia, watu wangekuwa na kanisa moja lenye imani moja. Lakini saa hii makanisa yamekuwa mengi yenye haielewani kwa sababu ya kutafsiri Biblia. Andiko hilo kwanza linasema ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe. Kwa hivyo kuna viumbe na Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Si ndio eh?
Bila kuongeza ama kutafsiri, ameitwa mzaliwa. Si ndio eh?
Ndio.
Sasa hapa ndipo wanakuja na tafsiri ya kwamba ameitwa tu, amepewa tu, ameitwa mzaliwa. Si ndio?
Ndio.
Si ndivyo wanatafsiri?
Ndio.
Lakini andiko hilo halijasema hivyo. Anatakikana kutoa andiko lingine ambalo linaloeleza huko kabla ya kuumbwa vitu Yesu aliitwa mwana ama alizaliwa, kwa sababu ile kitu wanapinga ni Yesu kuwa na chibuko. Wanataka Yesu na baba yake watoshane umri, yaani wakae chini sasa aitwe wewe ni mwana, si ni hivyo?
Ndio.
Haya, kwa hivyo ina maana baba na mwana wana umri moja, na mwingine wanaweka hapo anaitwa Roho, ni watatu, si ndio?
Ndio.
Alafu anasema hawa watatu walikaa komiti, yaani wanasema ni komiti ya Mungu. Sasa wakapeana jina, wakasema wewe ni mwana kuanzia leo, haya, na mimi nitakuwa baba na mimi nitakuwa Roho. Kwa hivyo ina maana kabla ya Yesu kuitwa mwana, hapa nyuma alikuwa Mungu, alafu akaitwa mwana. Huyu wakati alikuwa hajakuwa baba alikuwa anaitwa Mungu, alafu akaitwa baba. Huyu naye kabla hajaitwa Roho alikuwa anaitwa Mungu, alafu akaitwa Roho. Kwa hivyo hapa kulikuwa Mungu, Mungu, Mungu. Unaona eh? Mungu ngapi? Tatu. Alafu hizi Mungu tatu zikakaa kikao. Kuanzia leo wewe ni mwana. Kuanzia leo wewe ni baba. Kuanzia leo wewe ni Roho. Sasa swali kwako. Mimi leo nikikwambia kuanzia leo wewe ni mwana wangu, ni kweli wewe ni mwana wangu? Nikikwambia leo kuanzia leo wewe ni mwana wangu, itakuwa kweli? Si ujibu.
Haitakuwa.
Haitakuwa kweli. Kwa hivyo kusema Yesu aliitwa tu mwana, kwa hivyo ina maana wanasema Yesu si mwana
Kweli.
Si kweli. Kwa hivyo wanampiga Yesu ni mwana kwa siri, si ndio?
Ndio.
Lakini maandiko mpe huyu sasa usikie. Nisaidie kitabu cha Mika, Mika 5:2. 5:2. Sasa Mika yeye anasema huyu Yesu ana chanzo, ana chibuko. Kwa hivyo alafu Yesu anasema baba yangu ni mkuu kuliko mimi. Yesu anasema wanatoshana na baba yake. Yesu anasema baba ni mkubwa, hatutoshani. Soma usikie.
Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea umoja atakayekuwa mtawala katika Israeli,
Safi kabisa. Sasa Mika anaongelea Yesu sasa, ya kwamba Yesu atakuja na atakuwa mtawala katika Israeli,
ambaye matokeo yake.
Sasa ukisikia matokeo, matokeo, matokeo ni kama kwa lugha nyingine ni chibuko, mwanzo wake, ambaye mwanzo wake, chibuko lake ni
yamekuwa tangu zamani za kale tangu milele.
za kale, Mpe maiki sasa. Sasa ukisikia kitu mtu aliye na mwanzo alafu aseme alizaliwa, ina maana mwanzo wake utakuwa wa kuzaliwa au wa kuitwa tu?
Wa kuzaliwa.
Safi kabisa. Kwa hivyo Yesu alizaliwa, lakini alizaliwa siku za milele ambaye Yesu kulikuwa hakujaumbwa kitu.
Milele,
Kwa mfano kama dunia haijaumbwa, kabla dunia haijaumbwa, hizo siku za huko unaweza kuziita aje?
Milele.
Milele. Kwa hivyo Yesu chibuko lake ni milele, ni milele.
Milele.
Kwa hivyo Yesu mwenyewe anasema nilizaliwa milele. Alafu wewe useme ati aliitwa tu, na yeye anasema nilizaliwa. Wewe ni hao watu wanadanganya. Yesu mwenyewe katika Methali 8:22. Umewahi kuisoma? Ama tuisome? Methali 8:22. Hebu mpe asome.
Na kabla tujaenda Methali 8:22, Wakorinto wa kwanza 11:7.
Ni kweli.
Kweli haimpasi mwanaume kufunikwa kichwa.
Atoe kakofia.
Toa kwanza.
Soma hiyo.
Inasema hivi.
Ndio.
Methali 8:22.
Safi.
Biblia inasema hivi katika 8:22, kitabu ni cha Methali. Inasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake.
ndio. Safi.
Kabla matendo yake ya kale.
Safi.
Na alitukuka tokea milele tangu awali.
Ndio.
Kabla haijakuwako dunia, wakati visipokuwako vilindi, nalizaliwa.
Mpe maiki. Huyo ni Yesu anajisemea kabisa kupitia Suleiman. Anasema kabla haijawako dunia nalizaliwa. Sasa tuongeze nini? Simeeleweka?
Mimi nikuelewa.
Naam. Sasa wale labda waambie waje mjadala, unajua shida ya wana utatu Ni kujificha kwa chochoro. Wanaogelea kwa chochoro. Sisi tunawaambia jooni tujadili one by one. Mkitaka ukumbi tuingie kwa ukumbi. Mkitaka hadharani waje hadharani. Hakuna mtu ambaye ni mwana utatu aliye na hoja. Ni kama vile tu Waislamu. Hakuna Muislamu ana hoja yenye kutushinda sisi kama hako atokee. Hayupo. Tutaongea na watapotea tu. Tutaongea na watapotea. Hakuna atafika finali. Hata wana utatu hayuko atakayefika finali. Wapigieni simu waje. Kwa hivyo tuanze kuongea ya kwao, tuwaita walete, wakuje tu. Sawa sawa Mjori.
Nimekuelewa.
Wewe kwanza unaamini nini kuhusu Mungu kabla ya wale?
Mimi nimekulia kwenye familia inayoamini kuhusu utatu.
Na sasa hivi kwa sababu wewe ni mtu mzima, unaaminije? Usije ukawa unatumia akili za mtu, tumia zako. Wewe kulingana wewe, kwa sababu wewe ni mtu mzima, unaamini Mungu ni nani?
Mimi ninasoma.
Sasa ni swali nakuuliza, ulisoma huko. Sasa hapa nakuuliza wewe, vile uko mtu mkubwa namna hii, unaamini Mungu ni nani? Ndio swali.
Mungu ni mmoja.
Nani?
Mungu Baba.
Asante. Ni hivyo. Yesu ni mwanawe. Si ndio? Yeah? Si Yesu ni mwanawe?
Mimi naendelea kujifunza. Naomba niende nikatafakari.
Asante. Asante, asante. Ruhusa unaye.
Pia na kwa wale ambao wanahitaji vitabu ambavyo vitakusaidia kujua Mungu wa Biblia kiundani, unaweza kuja utuone kwa shilingi 1000.
Hebu nipe hiyo kitabu kwanza nikuonyeshe. Hata Waislamu, unajua Waislamu wanaenda kutuogelea huko ati, oh, unajua Wakristo, sijui Mungu hakufi, sijui Yesu ni Mungu, sijui Yesu ni Mungu, alilala alienda choo. Chukua hii kitabu uende usome. Usitusemee uongo. Ndio ujue tunafundisha nini kuhusu Mungu. Beba hii uende usome. Inawezekana unatuhukumu kwa uongo. Ukitaka kuhukumu mtu, hukumu kwa haki. Usimhukumu kwa uongo. Ndio mimi nawaambia Waislamu, leo mnasema manabii walikuwa Waislamu. Mimi nasema hakuna nabii wa Mungu aliyekuwa Muislamu. Maana Muislamu wa kwanza ni Muhammad na familia yake. Nimesema hivyo mbele yao. Kama kuna Muislamu anapinga kiti ndio hiyo. Sasa nasema, umedanganya. Adamu alikuwa Muislamu. Jo, kaa. Kaa, ndio hiyo kiti. Si hapa naona kuna mwenye ako na kanzu yake hapo. Kaa pale usije ukaibisha hiyo kanzu. Kaa pale nikuulize swali moja nikusalimie. Mpe kitabu. Asante, asante, Mungu akubariki mtumishi. Haya, sasa kama kuna mwingine mwenye swali, kaa kwa kiti hapo. Muislamu, Murokore, unaona? Wale wanasema ati wanaongea kwa lugha, ati wanaomba wanaongea liba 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 baba. Hiyo yote ni uongo hiyo. Kaa pale nitakusomea tu. Usiogope ndugu yangu. Tutaongea kama marafiki. Usiniogope. Mimi ni rafiki yako tena sana. Usiogope ati kunikaribia. Tutaongea vizuri. Mpe huyo. Aha, habari yako?
Salama za kwako.
Mimi niko mzima muheri wa afya, nashukuru Mungu. Naitwa Ndasha. Na wewe?
Naitwa Daniel John.
Daniel?
John.
Daniel John.
Naam.
Mkristo?
Ndio.
Asante, karibu sana. Una swali?
Ndio, na maswali mawili.
Uliza swali ya kwanza.
Swali la kwanza linatokea kwenye Yohana 14. Yohana 14 mstari wa 6.
Mstari wa 6 na 7 na 8.
Ndio.
Haya, mpe asome.
Inasema 14 6 7 na 8, kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, aha, Safi.
mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Twende.
Kama mngelinijua mimi, mngelimjua na Baba.
Aha, Sasa
Tangu sasa mnamjua tena mmemuona.
Haya, mpe mic. Aha.
Asante. Swali langu lipo hapo kwenye mstari wa 6. Kwamba mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Safi.
Je, hawa ambao hawamwamini Yesu itakuwaje siku ya mwisho?
Wale hawamwamini Yesu watakuwaje siku ya mwisho?
ndio Ndio.
3:36 Yohana.
Amwaminie mwana wa Mungu yuna uzima wa milele.
Safi.
Asiyemwamini mwana wa Mungu hataona uzima.
Mpe mic. Hao wataingia jehanamu Wote.
wote.
Hakuna, si andiko limesema hivyo?
Ndio.
Wote. Wote. Hakuna yule ambaye haamini Yesu ni mwana wa Mungu utampata biguni. Wote jikoni. Swali lingine?
Swali lingine, Ufunuo wa Yohana.
Ngapi?
14.
Ngapi?
Mstari wa 10.
14:10. Ufunuo wa Yohana 12:10 Paulo.
Tuanzie 1 hadi 5, 14.
14:1 hadi 5, kitabu ni cha Ufunuo. Kisha nikaona natazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima wa Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Ndio. Safi. Safi. Safi.
Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi kuu.
Twende.
Na hiyo sauti niliyosikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao, na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi.
Safi. Ndio. Twende.
Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hao ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Hawa walinunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo.
Aya, mpe maiki.
Swali langu liko katika mstari wa 3 hapo. Ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi.
Ndio.
Je, hawa watu ni akina nani walionunuliwa katika nchi?
Ni wale ambao walishinda, wale ambao wanashinda. Wamenunuliwa kwa damu ya mwana kondoo, wamefika paradise.
Na kwa nini idadi hii iko, idadi ipo hii specific idadi hii tu kwa nini?
Si Mungu ana hesabu zake. Hatuwezi kumuuliza Mungu ameweka hiyo kwa nini. Si amejaa hesabu. Sasa wewe ni upambane ugue hapo ndani.
Kwa maana ya kwamba watu watakaookolewa ni watu hawa tu siku ya mwisho au
Hao ni wa kwanza tu, lakini anasema mpe huyo usikie 7:9. Ufunuo wa Yohana
7:9, kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana. Biblia inasema hivi.
Unajua walikuwa hao wamehesabiwa kwa zile kabila 12 za Israeli.
Baada ya hayo
Tunaona baada ya hao
nikaona natazama Mkutano mkubwa sana.
nini? Kuna mkutano mwingine mkubwa sana
ambao hapana mtu awezaye kuhesabu,
ambaye hakana mtu awezaye kuhesabu.
Watu wa kila taifa, na kabila, na jamaa, na lugha, wamesimama mbele ya kiti cha enzi mbele za mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, Wana matawi ya mitende mikononi mwao, Wakilia kwa sauti kuu, wakisema, Wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo.
kama hapa Tanzania, Kenya, na jamaa, na lugha, na Ndio. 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 Ndio.
Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi za hao wazee na wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu wakisema, Amina, baraka na utukufu.
Safi. Maliza. Haya, mpe maiki. Unaona mataifa yote yamehusishwa hapo, watu wa kila taifa, lugha na jamaa watapatikana, lakini wale walioamini, ukikosa kuamini utakuwa hapo.
Kwa maana ya kwamba siku ya mwisho wataokolewa watu 144,000 tu.
Tumesema hao, tumesema ni kutoka kwa ile kabila 12, wale 12, wale kabila zile 12. Na anasema baada ya hao kuna mkutano mkubwa. Si umeona eh?
Ambayo itazidi idadi hii.
Itazidi, watu watakuwepo.
Mwalimu, labda tumsomee hizo kabila, kisha baadaye ndio ataelewa.
Sasa
kabila ya Yuda, kabila ya Rubeni, kabila ya Gadi, kabila ya Asheri, Kabila ya Naftali, kabila ya Yusufu.
12,000, 12,000, soma mpaka huko mwisho. Fanya hivi, ukisoma kabila soma na idadi yake.
nisome idadi yao Inasema kabila ya Yuda 12,000.
So unaona kabila ya Yuda 12,000.
Kabila ya Rubeni 12,000. Kabila ya Gadi 12,000.
Sasa ukihesabu 12 12,000 mpaka kule chini utapata ile hesabu ile. Alafu pale chini anasema baada ya hao kuna wengine mkutano mkubwa. Sawa eh? Umeelewa? Haya.
Asante.
Mungu akubariki. Unaenda kanisa gani wewe?
TAG.
Hebu kaa hapo kidogo. Yesu aliwekwa anaenda TAG.
Naam.
Yesu alienda TAG?
Hapana kwenda.
Yesu alienda kanisa gani? Ama Yesu alianzisha kanisa gani? Kwa sababu Yesu hana kanisa mbili. Yesu ana kanisa hii Ni TAG.
moja. Hapana, sio TAG.
Ni gani?
Alikuwa anaingia kwenye masinagogi lakini ilikuwa hana jina
Kwanza sinagogi, kwanza Yesu alikuwa anaenda kwa sababu ya shida zilikuwa kwa sinagogi. Sinagogi haikuwa ya Yesu. Yesu amejenga kanisa lake moja peke yake. Sinagogi haikuwa ya Yesu. Sinagogi ilikuwa ya Wayahudi, Yesu alikuwa anaenda tu.
Unaona eh? Sasa Yesu alianzisha ama alijenga kanisa lake moja peke yake. Yesu hana kanisa mbili. Na Yesu kanisa yake inafanya ibada siku ya Sabato. Na TAG unafanya ibada siku ya Jumapili.
Ndio.
Ibada hii ya Jumapili nani kaanzisha? Maana Yesu hajawahi kuacha watu wa Sunday. Hii ya Sunday nani kaanzisha? Una habari?
Sina habari, lakini ninavyofahamu ni mapokeo ambayo kutoka miaka ya nyuma.
Ni mapokeo.
Ni mapokeo.
Na utaendelea kukaa kwa mapokeo ama utaacha?
Nitaacha iwapo kama nitapewa kweli ya Biblia.
Sasa sisi tuna ukweli, na ukweli aliotolewa nao ni wa Biblia peke yake. Uko tayari kufuata?
Niko tayari.
Kwa hivyo unaona hapa kwa hii shule hapa, kila Sabato, kila Jumamosi kuanzia saa 2:30 tutakuwa hapo. Unaona darasa ya kwanza mkono wa kushoto, tutakuwa hapo kila Jumamosi hapo tukifanya ibada ya Mungu kama ilivyofanywa na kanisa la Biblia.
Ndio.
Mpe usikie. Msomaji, 13:44 Matendo ya Mitume. Hiyo ndio kanisa la Yesu.
13:44.
Hii ya Jumapili ni ibada ilianzishwa na Waroma. Ndio naona hapa Tanzania ikifika siku ya Jumapili ofisi zote za serikali wanafunga. Wanafikiri wanakuwa kanisa hizo ofisi. Wameamrishwa na mamlaka ya Kirumi ambaye mwenyekiti ni shetani. Alafu anatuambia ati oh, tunaenda kanisa Jumapili, Yesu alifufuka. Sivyo. Mnaenda kanisani Jumapili maana mliamrishwa na Roma. Badala mfuate Mungu mkafuata Roma. Kama kuna mtu ana swali kama hiyo atauliza. Soma hiyo, sikie.
Hata sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika, walisikie neno la Mungu.
Twende. Karibu Ndio. Mpe maiki. Watu wa Mungu hawajawahi kusanyika Jumapili. Ikifika Sabato wanakusanyika walisikie neno la Mungu. Kwa hivyo wewe ikifika Sabato ya Mungu imekatazwa kufanya kazi Jumamosi kuanzia Friday jioni mpaka Jumamosi jioni. Sasa saa hii hatuko Jumamosi tena. Saa hii tushaingia Jumapili. Lakini nyinyi mnangoja saa 6 ya usiku. Maana yule anayeongoza leo ashabadilisha mpaka majira. Ndio naona leo watu wanasema moja ni saba. Saa yako ikiandika moja hivi, baadaye useme ni saa 1, unasema ni saa 7 na ulienda shule. Kwa sababu ya huyu jamaa aliyewakoroga akili. Tunaelewana? Kwa hivyo wewe Sabato ya Mungu ni Jumamosi. Huyu wako na bagi asikuongeleshe. Kama ana jambo la kuongea ukitoka hapo akae. Sabato ya Mungu ni Jumamosi na imekauka hivyo. Mpe maiki. Umeelewa?
Ndio.
Sasa nataka nikusomee kwa historia. Yule aliweka Jumapili, ukitoka hapo uende ukielewa. Mpe huyo. Nipe historia ukurasa wa 225.
Inasema, The church and the Roman Empire remained the official residence of the Pope until the 14th century.
Inasemaje? Kanisa na watawala wa Kirumi Safi.
Constantine also declared Sunday a public holiday,
Constantino alideclare Sunday iwe siku ya watu wote, siku ya kupumzika na iwe ya huduma ya Mungu.
a day of rest for the service of God.
Constantino akaweka. Naye Mungu akaweka Sabato Jumamosi. Constantino akaweka Sunday. Sasa chaguo ni yako. Ufuate Constantino au ufuate Mungu? Utafuata nani?
Mungu.
Basi Sabato tukutane pale tufanye ibada. Sawa sawa?
Lakini sijafahamu kwamba siku hasa ya kuabudu ni Jumapili au Jumamosi.
Sasa nakuonyesha saa hii.
Kwa sababu hizi siku hapo zamani zilikuwa hazipo. Zilikuwa haziitwi hivi. Sasa leo kwa Biblia ziko tofauti na sasa hivi tena ziko tofauti.
Okay. Basi tutasoma Biblia. Biblia ikisema siku ya saba basi tunakubali, ndio? Haya, mpe huyo. Luka 23:52.
Inasema mtu huyo alikwenda kwa Pilato, akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, hajalazwa mtu bado ndani yake.
Twende. Safi. Twende. ambalo Safi.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na sabato ikaanza kuingia.
Alafu Mpe maiki. Kwanza Yesu amekufa siku ya maandalio, si ndio?
Ndio.
Na sabato ikaanza kuingia. Kwa hivyo kama Yesu alikufa leo, sabato ilikuwa kesho, si ndio?
Ndio.
Na hiyo siku Yesu alikufa inaitwa Maandalio.
Maandalio.
Kesho yake ni Sabato.
Sabato.
Haya, mpe. Nisaidie Kiswahili ya sasa. Biblia ya Kiswahili ya sasa hiyo. Hiyo Luka 54.
23:54.
Ndio, 23:54.
Inasema
Inasemaje?
Inasema basi yeye
Luka 23:54.
Inasema na siku hiyo ilikuwa Ijumaa.
Na siku hiyo Ilikuwa Ijumaa.
Maandalio ya siku ya Sabato yanaanza.
yalikuwa Kwa hivyo ikifika Ijumaa, kesho yake ni Mpe maiki.
Sabato.
Ukiwa Ijumaa, kesho yake ni gani? Ni siku gani?
Jumamosi.
Ndio Sabato ya nani?
Ya Mungu.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hivyo Sabato ya Mungu ni lini?
Jumamosi.
Mpe huyo. Nichukulie Qur'ani.
Nisaidie Qur'ani 16:124 baruani.
16.
Hata Waislamu hawafai kufanya ibada Ijumaa. Ibada ya Ijumaa hakuna maandiko iko naye. Ibada ni Jumamosi. Qur'ani na Biblia. Soma hiyo 16:124.
Inasema hivi.
Inasemaje?
16:124.
Soma tusikie.
Acha nifungue.
Ehe.
Inasema hivi.
Ndio.
16:124, kitabu ni cha Qur'ani.
Safi.
Hakika siku ya Sabato, Jumamosi.
Hakika siku ya Sabato Kumbe hata Qur'ani najua Sabato ni lini?
Jumamosi.
Sabato ni lini?
Jumamosi.
Nisaidie Qur'ani ya Farisi 7:163.
7:163.
Ndio.
Qur'ani inasema hivi.
Qur'ani 7:163 Farisi.
7:163, kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Maliza.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria Jumamosi waliambiwa wasifanye kazi siku hiyo, wafanye ibada tu.
ambayo Kumbe siku ya Sabato ni Jumamosi.
Jumamosi.
Watu hawafai kufanya wafanye Funika.
kazi yoyote, ibada tu.
Tuulize Biblia. Wale wanafanyaga kazi Jumamosi wanagojea nini? Kutoka 31:15.
Kazi itafanywa siku sita, siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
lakini
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote siku ya Sabato, hakika yake Hakika yake Atauawa.
hakika atafanyaje? atafanyaje? Watu wote wanafanya kazi Jumamosi, wote wanangoja kuuawa. Na leo mmeshinda hapa mkifanya kazi. Wacha Yesu akuje kesho muone vile mtakula nyundo. Hiyo ni maandiko imekauka. Labda kuna mtu anabisha akae. Mba Mike, umesikia hiyo kitu bwana?
Ndio nimesikia.
Sasa Sabato tunakutana wapi?
Jumamosi.
Tuepuke adhabu ya Mungu. Asante. Mwachie huyo mtu wa bagi akae.
Aya, njoo.
Kaa kwa kiti wewe.
Njoo.
Yeye anaongea tu, watu wengine wakiongea hapa anasema wewe wewe usikubali wewe wewe. Na bagi zake akae hapo. Mbe Mike. Habari yako?
Salama.
Mimi naitwa Ndasha.
Naitwa Nehemia.
Nehemia.
Yes.
Mimi Mkristo.
Na mimi Mkristo.
Asante kabisa. Swali?
Swali ni moja.
Uliza.
Kama sio mbili. Kwa mimi kwa imani yangu ninavyojua. Siku ya Sabato sio Jumamosi.
Ndio.
Alafu na mimi ningependa kukuuliza.
Uliza.
Sabato ni dini au Sabato ni mapumziko?
Mpe huyo Kutoka 28.
Ikumbuke siku ya Sabato.
Mpe. Inaitwaje?
Ikumbuke siku ya Sabato.
Kwa hivyo siku ya Sabato si ni siku ya Naam.
sio dini, mapumziko.
Nimekujibu.
Sasa kwa nini wewe umeita ni dini ya Sabato?
Mimi sijaita dini. Umesikia nikiita dini? Kuna mahali nimesema mimi ni dini?
Sasa Yes.
Ngoja kidogo. Nani alikuambia mimi nimesema ni dini?
Dhehebu lako si dhehebu?
Mimi sina dhehebu brasa.
Huna dhehebu.
Kanisa la Mungu wanafanya ibada siku ya Sabato kama waliamrishwa na Mungu. Si dhehebu. Ni kanisa la Mungu wanafanya ibada siku ya Sabato kama Mungu alivyowaamrisha.
Basi TAG, Anglikana, Pentecoste sio dhehebu.
Wana Sabato zao na dhehebu zao.
Sio kanisa.
Si kanisa la Mungu hilo. Hakuna kanisa la Mungu liko Jumapili.
Sijasema kwamba sio kanisa la Mungu. Nimekuuliza hivi. Pentecoste, TAG, Anglikana, sijui Romani. Hayo sio madini.
Ni madhehebu.
Ni madhehebu.
Ndio.
Bali na wewe Msabato
Mpe huyo.
Sio dhehebu.
Si dhehebu lile. Nilikwambia hivi, ninapoongelea Sabato siongelei dhehebu. Ndio naona leo kuna Waadventista wa Sabato ambao wanafundisha kuhusu utatu. Bado nawaambia wamekosea. Maana sina dhehebu. Kama ningekuwa na dhehebu ningekuwa kwa hilo.
Lakini maandiko ya Mungu hayaendi hivyo.
Sasa wewe kwanza kidogo umesema siku ya Sabato si Jumamosi. Umesema hivyo?
Ushaelezea. Nimekuelewa. Tuseme nimekubali. Ni Jumamosi.
Asante. Haya, sasa shida yako ni nini?
Shida yangu Sabato sio dini bali ni mapumziko. Tukubaliane kwanza.
Sikiliza ndugu yangu, hebu mpe huyu.
Ndio.
23:3 Walawi. Mimi nataka kuongea na maandiko, si akili yangu ama yako.
23.
Kile kimesemwa na maandiko tusikie hicho.
Inasema 23:3.
Inasemaje?
Mtafanya kazi siku sita.
Mungu anawaambia watu hawa Wafanye kazi siku sita.
Lakini siku ya saba,
lakini ikifika Jumamosi
ni sabato ya kustarehe kabisa.
Kwanza ni sabato wastarehe kabisa hawa watu.
Kusanyiko takatifu.
Na wawe na kusanyiko takatifu. Mpe maiki. Ni mimi nimesema hivyo?
Wewe ndio umesema siku ya Jumamosi, ila Biblia imesema siku ya saba.
Kwani sabato ni lini? Kama si Jumamosi ni lini?
Jumamosi.
Ni Jumamosi.
Ndio.
Sasa nikisema sabato ya Mungu Jumamosi nimekosea wapi?
Hata mimi nikisema sabato ni Jumapili, kwani sabato Jumapili wanafanya kazi au wanapumzika?
Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Sabato ni siku ya saba. Sasa utafanyaje Jumapili iwe sabato wakati Jumapili ni siku ya kwanza? Si Mungu amesema sabato ni siku ya saba?
Mwanzo 2:1-3.
Mpe huyu asome. Si ni siku ya saba. Alafu nitolee Jumapili.
Mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Twende.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Safi.
Akastarehe siku ya saba, akaibariki, akaitakasa.
Mpe maiki.
Umesikia Mwanzo?
Mungu amebariki siku ya saba.
Tusikilizane.
Ndio.
So umesikia Biblia imesema alimaliza siku sita zote kazi, siku ya saba akapumzika.
Kabisa, akaibariki siku ya ngapi?
Siku ya saba.
Kwa hivyo siku ya saba imebariki?
Imebarikiwa.
Hiyo siku ya saba iliyobarikiwa ni gani?
Ni siku Sikiliza.
gani hiyo ya saba?
Haya ni Jumamosi.
Haya, sasa shida yako ni gani bro?
Yaani shida yangu ni kwamba wewe unatetea kwamba dini ya kweli ni Jumamosi. Na dini ya kweli ni Msabato.
Mimi sijaongelea dini hapa tafadhali. Mimi naongelea kanisa la Mungu, ibada yao wanafanya siku ya Sabato. Na nikatoa andiko, mpe huyo usikie kama nimeongelea mambo na dini. Dini ni ya Waislamu. Hiyo anasema Waislamu ni dini yao, Wakristo ni dini. Kanisa la Mungu ibada yake 13:44 Matendo sikiliza kama hapo kuna dini.
inasema, Hata Sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika.
Hilo kusanyiko ndio linaitwa church. Wakakusanyika, Mpe maiki.
walisikia neno la Mungu.
Kanisa la Biblia walikusanyika siku gani?
Jumamosi.
Si ni hivyo? Sasa wewe kama unataka kuwa kanisa la Mungu kama la Biblia, utakusanyika lini?
Ngoja nikuulize Jumamosi.
Jibu swali kwanza. Jumamosi.
Yes.
Swali lingine alafu ndio niulize. Aliyesema mkusanyikage Sadi nani?
Sio Sadi. Sio kama tukusanyike
Mwenye anasema mkusanyike Jumapili nani?
Sijasema kwamba tukusanyike Jumapili.
Makanisa yenye inakusanyika Jumapili, nani kawaambia wakusanyike?
Si pumziko.
Nani alisema ni pumziko la Jumapili?
Sio Jumapili.
Nani alisema Jumapili iwe kusanyiko?
Mpendwa, nina swali lingine. Usiseme omba mwingine. Hapa tunapoendelea hivi, kwa kweli Mungu hayupo. Kwa sababu moja, tunaenda kinyume.
Kivipi? Proof.
Mithali, sikiliza. Mithali 8:13.
Mpe huyo asome. Mithali 8:13 asome. Wewe unasema maneno yako tu ya akili, utoi maandiko. Alafu unasema hapa kuna Mungu.
Nimetoa andiko.
Gani?
Mithali 8:13.
Iseme Jumapili waliambiwa wakusanyike basi.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
Haya, mpe maiki.
Kiburi na majivuno na njia mbovu.
Haya, mpe maiki.
Na kinywa cha ukaidi pia nakichukia.
Haya, mpe maiki. Hoja yako.
Hoja yangu ni kwamba kumcha Bwana ni kuchukia kiburi na majivuno. Ila kwa nini unajivunia kwamba siku ya Jumamosi ndiyo Sabato?
Kwa sababu imesema hivi, kumcha Bwana ni kuchukia uasi, si ndio?
Ndio.
Uasi ni nini?
Dhambi, kuvunja sheria za Mungu.
Na Mungu sheria yake inasema ikumbuke siku ya nini?
Sheria za Mungu ndio.
Ikumbuke siku ya nini?
Ya Sabato.
Ukiona mtu hakumbuki anavunja sheria ya nini?
Ya Mungu.
Haogopi
Sio kweli.
Si kweli. Si wewe umetoa andiko kumcha Mungu ni kuchukia Na uasi ni kuvunja sheria ya nani?
uasi. Ya Mungu.
Kwa hivyo mwenye anampenda Mungu avunji nini?
Sheria.
Kwa hivyo hata Sabato anatii, si ndio?
Ndio.
Maana ni sheria ya nani?
Ya Mungu.
Ukiona mtu atii Sabato, anatii Mungu?
Hapana.
Na wewe unatii?
Ndio natii.
Unakumbuka Sabato ya Mungu?
Ndio, napumzika.
Siku ya Sabato?
Ndio.
Lini?
Jumapili.
Haya, naomba andiko Jumapili ni Sabato.
Sio Jumapili ni Sabato. Issue ni kwamba unapumzika.
Mpe huyu. Kutoka 28, hiyo ni amri ya 4.
Inasema, Ikumbuke siku ya Sabato.
inasemaje? Hiyo ni amri ya 4, four commandment. Amri ya 4 hiyo.
Ikumbuke siku ya Sabato Uitakase.
uitakase. Siku sita fanya kazi.
Siku sita ufanye kazi.
Utende mambo yako yote.
Twende.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Mpe. Imesema siku ya kwanza au siku ya saba?
Siku ya saba.
Siku ya saba ndio
Sabato.
Na siku ya saba ni Jumamosi.
Jumamosi.
Sunday ni siku ya kwanza, si ndio?
Hiyo tumemaliza.
Sasa ngoja.
Swali la pili.
Haya, wewe.
Swali ya pili. Haya, swali siku ya pili. Swali siku ya pili.
Kwa sababu ya muda ambayo tumepewa na serikali, tumepitisha. Na hatutaki kugombana na serikali, tunatii mamlaka.
Sawa.
Kwa hivyo kesho kuja mapema uulize swali hiyo ingine tukiendelea na wengine.
Lakini nikuombe usiponde dini bali hubiri neno.
Kwanza mimi napondaga dini. Kama wewe unahubiriki neno na haupodi dini, wewe ni mhubiri wa uongo. Mpaka useme mahali kuna uongo. Unajua watu wanafikiri ate makahaba na wachawi na wenye wanavuta bagi ate ndio wenye dhambi. Dhambi zimejaa kwa hizi dini, unaona madhehebu. Ndio unaona mnauziwa vitambaa. Mnauziwa maji. Unaona eh? Unataka kuniambia kuna mahali Mungu anasema uuziwe kitambaa? Sio ni ukora mnafanyiwa kwa kanisa? Hizo vitu zote tunazibomoa hapa bila hujawahi kuona. Sisi kazi yetu, sikiliza. Sisi kazi yetu ni kuingilia dini zilizo na mafundisho yasiyo ya Biblia. Kama wale ambao wamefanya ibada ya Jumapili wana mafundisho yasiyo ya Biblia tunawaingilia. Lakini tunawapea nafasi wajitetee. Sasa wewe nimekupa maiki, badala ujitetee, nikikuomba andiko huna. Nikikuomba andiko huna. Ni maneno tu.
Sio maneno tu, Kidogo.
Shika masawe. Kidogo tu. Wacha tumalizie hapo kesho.
Naomba nitoe mifano mitatu.
Kesho kuja mapema.
Yeremia 1:10 tunapomalizia. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Hiyo ndiyo kazi yetu.
Asante Mwalimu Francis Ndasha na asante msomaji wetu Paulo Hassan. Mungu awabariki kanisa. Nyosha mkono kidogo juu ambaye anabarikiwa na mafundisho yetu haya. Haleluya. Basi kama unahitaji kujifunza zaidi au na swali lingine la binafsi, basi utapiga namba hii 0757 0757 72 25 57, 0757 72 25 57. Hii utakuwa umetupata kabisa. Na ukitaka mambo mengine, unajua kuna wengine wako hapa wanaogopa kuja mbele kuuliza swali. Hatukatai, hata Nicodemus alikuja usiku. Viongozi wa dini wanaogopa. Wewe njoo hata kwa siri kwa njia ya simu au tuone kwa siri, tutaelekezana na kufundishana mambo kama haya. Basi kulingana na muda tuliopangiwa na serikali, tutailisha kipindi cha leo mpaka kesho tena. Tutakuwepo kwa siku 7 zingine zijazo. Kwa hiyo Mungu awabariki. Tulia kijana. Mungu awabariki sana. Basi kwa kufunga mkutano wetu kama ilivyo ada, tutafunga kwa ombi. Basi hapo ulipo, kama unaamini maombi, nyosha mkono wako tupate kuomba. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, uhimidiwe, utukuzwe, maana wewe ndiye unatupa vipawa vya kuweza kusema hapa. Kuna watu wanajificha, wanaogopa kusema ukweli kwa sababu wanatafuta kupendwa au kutafuta ushirika wa maliziano ya kidini. Lakini Bwana, kama ilivyo ada, ulivyomtuma Elia, Elisha, Yohana Mbatizaji na mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kina Mtume Paulo, waliusema ukweli mpaka wakauawa. E Bwana, kwa neema yako, kwa mtu yeyote ambaye yuko hapa ameguswa na ujuzi huu wa kweli, Mungu wangu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yake, ukamsaidie na kumvuta katika kweli yote. Jina lako lipewe sifa. Nikiombea serikali ya mtaa na serikali kuu ambayo imetupa nafasi ya kusimama hapa kufundisha maneno yako, wabariki na wape hekima ya kuongoza taifa hili na kusimamia katiba ya nchi. Na wote ambao wamesikiza mahali hapa, maadamu amekuja na changamoto yoyote ya kibiashara au ya kiuchumi, au yule ambaye anasumbuliwa na nguvu za giza, Baba, usiruhusu aweze kuondoka hapa kimya kimya bila kumponya katika nafasi yako ya utukufu wako katika jina la Yesu. E Bwana, wabariki na kuwainua, na kesho wape afya njema waweze kurejea pamoja na mwalimu wetu na wote ambao wanashiriki mkutano huu na wale ambao wanauchangia na kuudhamini, wabariki na wazidishe. Ni katika jina la Yesu na kuombea, naomba yote, sema amina. Mungu awabariki na muwe na usiku mwema.